Bana, mko on?
Tuko on.
Tuko on, tuko on, tuko on.
Bana, mko on?
Mbaya sana.
Mbaya.
Sasa bana, nacheki wasichana wetu wa Kenya wako on pia.
Wasichana pia wako on side yao.
On wapi?
Bana, kila kitu bana kutoka Warasha wakam.
On wapi?
Kila kitu ni positive manze.
Si unajua lazima.
Watu ukedi manze.
Ay, wewe tulia, tulia.
Hatutaki negativity Kenya.
Umejua aje?
Umesema kila kitu ni positive.
Kila kitu ni positive.
Line zote ni positive mbio mbaya.
Bana, sijui wa Kenya wanataka nini manze.
So umesema positivity bro.
Positivity.
Zi, lakini ni njonga ya white ama?
Tulisema hii mwaka new year new us.
Zi. Hakuna new us.
New year, new years. Positivity kila kona bro.
Usimechekizo mavida.
Mbaya.
Bana, msupa anakutwa tu leo na ashachapwa leo aje.
Njonga ya pink.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tuambie alijua aje ni ya pink.
Sasa si kwani hujawa chinginyo nini?
Hapana.
Ama unaona ngangoti watu weusi?
Ilikuwa mtawanisha hivyo, si ndio? Bora ni creative buda.
Wana watafuta dark coke.
Bora ni creative.
Hakuna creative.
Ai, ujaona madark coke hapo polite.
Hakuna.
Kwani unaona ngwati gani hizo?
At dark coke.
Bana, sasa bana, hawa Russia manze wame unite Kenyans.
Lakini wametu unite vile inafaa.
Wanachapadi wa mama bana.
Wametu enlighten buda.
Hakuna enlighten.
Wametu open up sisi kama maboy child.
Aje. Wewe umela nini?
Come on, come on. Anajibonga tu kibora tu anasema I'm from Russia.
Usibonge sana. Ati kama walai, hadi mimi nimelearn.
It's waste time.
Acha kwanza nipige sharubati yake ya Mungu.
Kumbe kubagua super itaki mambo mingi.
Ni kama sisi tunapita mbali bro.
Bana, ndio?
Una go to straight.
Ayo, enda straight tuone.
Hadi.
Jaribu kwa wasichana.
Hakuna shauri hapa ningeenda.
Hawezi kubali.
Si unajua kitu kingine, unajua the goal ni nini?
Uona dadi sura yako na ya Mrasha ni same.
Ganji ndio inabonga.
Yes.
But kuna hiyo part ya wasichana ni wajinga.
Wachana na ganji but unaona mzungu tu. Ai.
Ai nini?
Ai ni tupande.
Kwani ushai kwa dem nini? Wewe mbona nikaa anajua kitu si hatujui?
Si unaona ndo tunamsikiza.
Unacheki msupa tu akicheki mtu mzungu. Ah. Snivo.
Nini?
Kwani rangi ndo inabagua ama?
So super ni ma racist.
Si ati about kuwa racist.
Ni racist.
But msupa wako tu akicheki tu kuna wataenda huko bana.
Lakini si unajua ni kama mentality yao
Hadi sisi watu weupe mimi.
Tushai nikiwa Raima tulikuwa tunasoma na mse fulani mzungu.
inakuwa wazungu wako on mbaya.
Huyu jamaa Roger, huyu jamaa kwa mdogo.
Tulia.
Huyu jamaa
Akiwa mdogo, amesema akiwa mdogo.
Tulia.
aya kwa mdogo, hii ni story zake.
Ah, tulia.
Wewe si uli grow up Pokot, si ndio?
Kumbe kijana ni wa Pokot.
Tulia.
Bro, unasoma aje Pokot na mzungu?
Akatoka Pokot hadi Kitale, mzungu mgani anaenda hizo nini mbili?
Kuna mzungu mgani ataenda Pokot kusoma bro? Situambie ni ukweli.
Kivipi?
Tulieni.
Zin, si mtu mweupe si mzungu. Unajua sasa unaweza kuona dhani mimi ni mzungu nini?
But nilisoma na mse by the way ni Indian.
Kutoka mzungu Indian, Indian mbio mbio aje.
Bas, sasa sema ukweli, umetoka mzungu hadi muhindi.
Sasa ni white skin tu. Sasa huyo jamaa huyu kijana alikuwa anajua kuongea Kiswahili, ni mse tu amezaliwa Kenya.
Ni mzungu Mkenya.
So mzungu Mkenya, Siku tu aliadmitiwa kwa hiyo shule hivi.
Sasa ni homeboy. Hiyo time ulikuwa class ngapi?
Ilikuwa mbaya.
Class ngapi?
Ilikuwa class 7. Ilikuwa mbaya. Watu wamekuja wamemjalia bana.
Skin color, skin color.
Kwani wewe ulisoma wapi?
Mzungu, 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 mzungu.
Lakini wewe unajua shule za Ocha bro.
Sasa
Acha kujifanya hujasoma shule za Ocha.
Mi bado, mi ni wasiri.
huyo jamaa alikunywa madem hiyo shule. Ai, karibu wiki mzima tu wanamfuatafuata tu.
Hiyo ni Pokot ama?
Zi si West Pokot.
Pokot wa Kitale.
Kwanza gani?
Unajua Pokot nashangaa wasichana wameng'adwa pia nataka wazungu.
Siko hivyo.
Hey, mbaya mbaya.
Ulikuwa unasema shule za reserve zimefanya nini?
Shule za reserve. Bora tu umetoka mjini, unajua tu umetoka mjini.
Kwani umesoma wapi?
Basi anajua maeneo.
Na mimi sijui, kwani mimi nilitoka cha kwenu nini?
Acha kujifanya. Si tulikuwa na wewe huko bro.
Mlikuwa shule gani? Marakwet.
Tulikuwa na wewe wapi? Anile nimetembea hadi cha kwao.
Ni kijana amepiga shughuli, ametembea.
Wala. Lakini msikatai penye nimesomea by the way.
Ameingia huko ndani. Mimi siwezi kataa bro. Mimi niko proud buda.
Venye huko tu sahi. Wewe huwezi ongea kizungu. Huyu haezi.
I
Unajua aje?
Jaribu.
can.
Tu switch podcast kwa kizungu sahi tuone.
Piga piga.
We go English.
We go.
You go English like the Russian guy.
We go. So
Sikia.
let me tell you a story about today.
Go on, go on my brother.
Bana, today. You see today.
You see?
Today.
Today I went to town.
When is today?
I went to the
Ni mbaya, ni mbaya buda.
I went today to town.
Achia hapo, achia hapo, achia hapo.
Lakini sasa kistory nasema ni
But you guy, you see the Russian bana bomoa those chicks mbaya.
Hey, bomoa those chiles with mamas, bro.
they are pudesh.
He bomoa them.
And the mothers, they go to threesome
We tulia.
Hey, and even our young guys fight for
with their
Bonga tu Kiswahili.
the Russian guy.
sasa nyewe ona kwa racist.
Tulia.
Ona kwa racist.
Tulia, mimi nimesoma na mzungu, mimi naweza jaribu.
Mzungu mgani? Mzungu mweusi ni mzungu.
Iko sawa.
Sikia huyu jamaa. Huyu jamaa atuambia nini?
Bwana Muhindi si mzungu.
Bro.
Kitu sai kudanganya.
But si ako na hiyo white skin na hiyo nywele.
Ni white skin tu.
Cheki.
Lakini hiyo ni wetu.
Unacheki madem. Madem ati sasa wanaweza taka msee juu ako na nywele fulani. Fulani kama sasa ya mzungu. Sasa ati ndo mtoi akizaliwa ako na hiyo nywele.
Siko sawa, uwezo laumu.
Siko tu sawa, mambo yao hiyo.
Unaweza taka mtoto wako akue sura mbaya?
Niko sure.
Unataka aje mtoto wako akuwe sura mbaya?
As in, si mama yake.
Huwezi tamani. Si unachagua tu bro. Wewe mwenyewe unaweza jichagulia.
Ukichagua yeye hawezi chagua demu mweusi. Sio ni mweusi ndugu yangu.
Mimi ni mweusi.
Huwezi taka demu
Melanin, melanin
Sikatai.
mweusi, si ndio?
bro.
Hiyo kwanza, Mimi kwanza
Ni hivyo tu. Racism haitaisha Afrika.
hiyo si racism.
Lakini
Hiyo ni
Wacha nikwambie kwa
kukuwa mweusi si racism.
preference.
haya, wacha nikwambie vile sote ni ma racist, si ndio?
Hiyo ni
Mbona?
Si mmelemewa wasichana wenye wako na Russia sijui ni juu ni mweupe.
Mina
Haya, wewe ukifua nguo unaanzianga nguo za kala,
Ehe. Obvious bro, bright colors.
si ndio? Kala white hata.
Definitely.
So hiyo ndo racism tuko nayo.
Sasa hiyo acha
So tuko na
Hakuna.
nikwambie, acha niambie pasi kitu.
long way to go.
Acha niambie pasi kitu.
Jasema nini?
Pasi asi confuse mambo na nguo na mambo na hii side nyingine. Ona uracist.
Ni kala.
Nguo iko kando.
Kwani umsesi ni boys wetu, si ni mweusi? Mimi ni mweusi. As in racism iko wapi hapo?
Watu weusi mnakuwa na hasira. See, I didn't mean to offend you guys.
Aje tena, aje tena.
Naona mmeshikana meeting.
Hapana. Rangi muhimu. But kukua black iko tu best.
Hakuna.
Hii ni rangi yetu, rangi yetu polite. Unaonanga hadi hawa wasee wazunye. Masaa ingine wanaendanga wanataka melanin bro.
Wacha nikuulize swali, niulize swali.
Wagani.
Swali gani?
Madembe the Yesu wanapendeanga watu kitu fulani. Wewe wachai kupendea nini?
Ai. Kwani ni nini amcheki?
Acha tungoje, acha tungoje, acha tungoje. Nini hiyo, nini hiyo, nini hiyo? Tuambie, tuambie.
Huja amedhoofika.
Wanataka slim.
Kwani nataka slim guys?
Kula ndugu yangu.
Acha nipige sip kwanza.
Hakuna, hawataki wanono. Heri sis.
Yaani mademu wa gani hao wataki wanono? Acha tuambie, yaani mademu wa gani?
Roja.
Hakuna mtu anataka mtu mnono.
Yako Roja.
Nini hiyo?
Una ulaipendewa nini?
Mimi. Maybe nilihurumiwa. Si tuseme tu ukweli. Lakini
Kwani nyi ndo ubeg, nyi ndo uomba? Nipatie
kuomba nini?
Aki oye.
tu, nipatie kidogo, naeka kichwa peke yake.
Bro, huwezi pewa rahisi hivyo, huwezi pewa rahisi. Kwani wewe ni the Russian guy?
Walai. Sasa wewe una bagingi aje by the way? Sasa sisi Russia, as in wewe una bagingi aje wa super?
Kwani wewe ni the Russian guy?
Kama sasa si nini, unacheki venye technique.
Technique.
Yaani ilikuwa ukuja unipeane.
Technique yako.
Si umesema walikuhurumia? As in kuna hiyo technique sasa ya kuomba ikusi. Mimi ndakwambia yangu.
Ikusi. Anza tuanze na wewe.
Wewe anza kwanza. Mimi ndo nimeuliza.
Hapana, tuanze na wewe. Ikusi bro, si unajibonga.
Hiyo kujibonga sasa ndo nataka kusikia.
Kusikia aje wewe unajibonga. Kwa wewe una ikusi, ningekuomba. Sikia uzo boy.
Mnataka kuombana.
Hapana, acha hii baki ni yangu na mama watu wangu.
Uja amesema anapendea sura.
Sura. Pasi wewe ni sura.
Nimesema nini amcheki? As in kani ndevu.
Pasi amesema ni slim, ndevu gani?
Tik.
Usiongelee ndevu bro.
Ay, kwanza kuna wanaambianga niko na sexy eyes.
Sexy eyes.
Wanajua.
Hebu toa hivi kidogo.
Siwezi.
Kwani
Nisaidie yako nisaidie
Watachizi.
unataka kufall in love?
nizipige. Wewe ni boy, ni bro. Sina fall in love with my bro. Si wewe unafikiria.
Hey!
Brotherhood, brotherhood.
Hey!
Brotherhood nigga.
Hatuwezi enda hapo na yeye.
Brotherhood aje? Ati brotherhood.
Brother nini?
Si ndio?
Brotherhood.
Si mimi nakupenda.
Wood si ndo juanga ama?
Si mimi nakupenda.
Ati unafanyaje?
Mimi napenda pasi.
Hey, wewe.
Si hivyo kandugu. Wewe ni bro wa mine. Nakupenda kama bro, unanipata?
Waya.
Strong.
Lakini sasa akisema nakupenda pia unafaa useme.
Cha nasema ananipenda. Acha nikwambie.
Sema hiyo.
Jibonge, usiogope rayo, usiogope rayo.
Peace be with you my brother. Ipo tunaona tukate tu sahi, twende tu manyumbani. Hapa nikaita kwa mbaya.
Nyumbani mbona?
Hivi ndo Marashan. Si fiti, si fiti.
Mnaniundia siku.
Niko best.
Wacha nitoke huko juu unaona ni kama nataka kuninini bwana.
Aje tena, aje tena.
Huyu kijana anataka kutugeuzia.
Haiwezi tugeuze. Wewe kwani utakubali kugeuziwa?
Cheki.
Sasa wewe unajua unamwencourage, huyu mtoto ni mjinga.
Anataka tu kitu tu ya ufala tu.
Nyie hamjaisikia
Ona anataka kucheka sasa aanze kulia.
Sasa tumeexpose.
amjui wenye wanapendewa nini?
Nini hiyo?
Sauti.
Sauti yenye inakaa aje? Ama ina resemble aje?
Kama yangu hii.
Aje?
Aya, Roger, mimi najua kitu anasema. Leo asubuhi nimecheki mzee fulani na mandevu anaimba online.
Asubuhi mapema.
Na ametafuta msa tarumbeta hapo hivyo ama piano.
Anapiga polite. Ni mzee mgani huyo?
Jamaa tu kama Rayo, watu wa ndevu ni masimp mbaya. Endelea mzee.
Lakini hawa majamaa ndevu wanakuwa mashonde.
Sasa kuna mashonde aje?
Hasa wanakuwa masimp mbaya.
Ni ukweli.
Wasa ndevu? Hakuna ndevu ndio inajibonga bana.
Wala.
Ni nini najibonga?
Ndevu.
Kuna wasupa wanapenda msee wa ndevu.
Si ndio?
Wagani, ushaipata?
Wengi.
Maybe hivyo ndio wana wabag, tuwezi jua.
Ndevu na
Lakini as in hiyo ni low. Mimi siwezi furahia dem anapenda ati ananipenda juu ya ndevu.
Uliambiwa ndevu na sauti. Dem ifai kupenda juu ya looks buda.
Achana na looks, as in kwa kila kitu ameangalia tu ndevu. So dem ni fala.
Unajua njuanga pia ni looks.
Njuanga ni looks.
Si ndio?
Aje? Hii ni part of me, si looks, ni part of me, ni mimi.
Ni looks bana. Kwani we kukuwa na body nini hiyo?
Hey, nini?
Bozi.
Piga, piga, piga sip.
Acha nipige simu kwanza.
Piga sip, piga sip.
Lakini bana njuanga kila kitu yenye uko nayo ni yako.
Ni looks, ni looks yako.
Ni looks.
Aya, mimi nataka acha ni watoe hapo kwa manjo wangu.
Na kupata kidesign.
Unajua nyinyi watu weusi sijui.
Sasa
Watu weusi nao hamwezi ku enlightened.
si ni njuanga zetu.
Nyinyi weusi.
Kwani yuko proud kwa njuanga yako?
Nyinyi hamjashika hiyo shit.
Kwani uko proud na njuanga? Tukianza story ya njuanga unatoroka.
Yuko proud, unatoroka nini?
Aya, endelee.
Kwani yako ni ndogo?
Aya, pigeni hiyo story. As in nataka kuwa
Aya.
Tuendelee.
Ametaka kutoroka story ya njuanga.
enlightened.
Anaepa pia ni njuanga.
As in nyinyi wazee wa bigi tu mnafurahia tu story za njwanga.
Kuna acha tupige story ya njuanga.
Aya, njonge zenu zimekata kona alafu.
Kwani wewe unajua venye inakaa?
Ulijua aje imekata kona bro?
Sasa sina cheki hivyo ndo mnaenda yani.
Tukate kona.
Anyu hivyo ndo naona mnaenda bana. Ati mimi niko na mafudi bigi kushinda muendeleeni tu.
Aya, leta sasa.
Ndo bromance hapo.
Leta, leta, pika, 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 pika yako.
Leta.
Aya. Sasa nilikuwa nataka kuwachapia bana. Unaona venye mnaendelea hivi? So kuna kijana wangu manze.
Yeah.
Kijana wako alifanya aje?
Huyu kijana wangu usikia alikuwa anataka kufitini hivi kwa mbogi fulani. Ametoka Ocha, sijui ni Kitale ama Pokot ama Kamobo. But ametoka tu Ocha. Sasa amekuja Tao amepata mbogi ya wasee wa ngori. Sasa anajikaza kufitini. Bana usikia alikuwa ananyanduliwaga ndo ati sasa chill na wase.
Kwani ni forex tena?
As in sasa walikuwa wanamtumia vibaya yani.
Hadi unyanduliwe aga bro juu ya kufit in kwa mbogi.
Ndo sasa ufitini kwa mbogi mzee ni ngori.
Hiyo ni ufala. Wewe unakubali aje
Niwe mbogi na nyendoa naga.
Sasa ni mabadman huku nje wanakaa ni kaa hawana mambo lakini underwater wanageuza freshi.
lakini underwater ni mbogi kama mtu ngapi hivi?
Sasa watano si wengi.
Azin.
Watano.
Mbona msa nyanduliwe haga na hiyo mbogi ya nyanduani?
Sasa huwezi jua msana nyandua na haga, si ndio?
Kama hiyo mbogi ni ya
By the looks. Si ndio?
By the looks, mwenye anafanya aje?
As in huwezi cheki hivi msee useme huyu jamaa ananyandua na haga.
Unaweza jua?
Utajua aje?
Wewe hujaiona waseta hao venye wao wanajibeba.
Wewe ndio uliona wapi?
Bro, mtaa hapa hivi.
Acha mambo wewe bana. Wewe acha mambo.
Wacha kujifanya mjaiona magei.
Wacha ajikoroge. Wewe kajuaje huyu jamaa ananyandua na haga?
Kwani mnajifanya mjaiona magei venye huwa
Unajua kuna huyu mwenye ananyanduliwa, huyo anakaa msupa msupa, lakini mwenye ananyanduana anakaaje?
Hiyo inaonekana.
Hapo maybe mnichanue.
Sasa ndio wajifanya mjuaji.
Basi nilikuwa najipiga own goal. Hey, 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 hey.
Umeabort sasa vision.
Ai, nimeabort.
Sasa bana, as in, huo boys usikio ilikuwa kama ati rite of passage sasa ndo atiingie kwa mbogi. Lazima atolewe chini ya haga.
Huwa ni mbaya.
Bana vijana wa Ocha wanateseka. Nyinyi ba mimi nashukuru Mungu bana mlikuja tao vi polite.
Sasa umeanza gani? Juu tulitoka Ocha. Si tuko proud buda.
Bana ukitoka Ocha unatulia tu.
Huyu jamaa ameingilia wasee ocha sana.
Kwani alitoka wapi?
Ye, kwani wewe ulitoka wapi?
Mimi ni wa siri.
Siri gani?
Sasa city ndo nadhani ati asa ni mafala ase hata
Unajua acha niwaambie venye nyinyi watu wa Ocha.
nimekuwa na makuzo bedhe wanatoka city ni
Ni
Ndo sisi
maumbu ase.
maumbwa.
Walai ni mafala.
makuzo wa Nairobi.
Maumbwa.
Ati makuzo wa Nairobi mafala.
Kwanza makuzo wa Nairobi.
Unajua
Uteka advantage mbaya.
Jamaa hizi panda tu miti tu.
Wao wanateka advantage.
Wewe. We bana.
mimi nilijua nyinyi mnatoka Ocha masaa mnataka kushindana mimi kuongea kizungu.
Sasa huwezi ongea hata
Hiyo ndo
Hata hiyo kilami
kizungu kwani
flex, hizo ndo flex za Ocha.
huwezi bro.
Nairobi ulitoka wapi?
Hizo ndo flex za Ocha. As in, mimi nakushinda English manze.
Azi sasa wewe hata hiyo English hujui.
Sasa mbona nijue?
Imekushinda. Na unataka kuingilia wasee wa Ocha.
Unajua kizungu bila do ni disability.
Hiyo nani correct?
Hiyo nani hatuwezi ingilia part ya do.
Nyinyi ndio mtu wako sasa msiko walevi mwanze kupiga nduru na kizungu.
Lakini sasa si unaelewa na ukishakata.
Inakuwa ngori.
Ni mbaya. Mambo kwa ground.
Nimetoka tao saa hii bana, usikii nimeona maajabu bana. Mungu ni fundi. Nimecheki madhe fulani hivi, hata si madhe, mdem, ako miaka kaa 28 30.
Unachezea tu.
Ananifikia kwa kiuno, ni mfupi hiyo design.
Anakufikia kwa kiuno.
Lakini mafr.
Mafr. Ati mafr.
Ako na bunda bana.
Ni mbaya.
Azi ni mfupi lakini bunda ako nayo.
Amepatiwa, imefura hapo tu.
Mungu ni fundi.
Imekakaa mgongo wa mzee Kobe.
Ah, walai ni ngori.
Ati kaa nini?
Ama inaitwanga aje hiyo Hiyo part inaitwa aje ya juu hivi ya Kobe?
Sikia sasa ati mhenga mgongo.
Si nyinyi ndio mnajua kizungu.
Hapana, sijaiva sana hivyo.
Tortoise shell.
Tortoise shell.
Nyinyi ni kina nani?
Sawa tu. Acha shine.
Lakini ule mdem bana ako na bunda hadi anashindwa kutembea bana, ni mfupi.
Anashindwa kutembea,
Like anashindwa kutembea.
Ni ngori, anateseka.
Hebu tuchanue, like anateseka juu amebeba sana.
Kwani unaweza pewa haga bigi kushinda kutembea nayo?
Body size mzee. As in ni kadi ananifikia kwa magoti, ni mfupi kabisa.
Itakulemea aje na ni yako?
Ukimnyandua sijui unaweza mnyandua aje.
Hiyo swali ndo nataka kuuliza huyu jamaa.
Nilijua tulikuwa tunangoja unaenda mbali.
Huyu jamaa lazima afikirie hiyo part ya kunyandua, unaona?
Lakini sinajua lazima naye ndio.
As in, venye alicheki tu hiyo rasa akaiona inaweza ama haiwezi.
Akaona iko on.
Hiyo unaweza tembea nayo.
Kaportable bana.
Ati ni kaportable.
Ni kaportable.
Unakabeba kama pillow.
Aiteke mbaya.
Lakini msikuwe hivyo.
Alinibamba.
Msikuwe hivyo.
Tusikue aje.
Aje, tukue aje.
Msikuwe hivyo bana.
Lakini unajua naye lazima uconsider ukiona.
Walai, sasa akikupatia una
Ina depend. Kama unaweza ona kama ni kitu portable fiti. Na
Lakini bana hapana.
Aje.
Huyu ni mdogo bana, azi ni mfupi. Wadi mkidoz unacheki kwa bed.
Ehe.
Sijui mnaweza mtakuwa mnadoza aje juu ya mwezi cuddle.
sasa una cuddle ya ako hapa sasa, cheki.
Hey.
Usicheke.
No, ai, nataka
Acha ajibonge.
Unaona? Unaona height yako hivyo?
Mhm.
Ako kichwa yake iko kwa kichwa yako. Alafu sasa miguu zake ziko kwa
Kichwa na jegi mpaka tumbo iko hapa hivi pale.
Hey.
Unacheki jegi yake sasa iko mahali hapa hivi. Alafu sasa kitu important ni miguu zake.
Penye miguu zake ziko.
Itakuwa zina kutickle balls.
Hizo mguu pia huwezi ufanya. Wewe ni tudogo hivyo. Sawa tu.
Huyu kijana mtoto mjinga huyu.
Lakini ako sawa, acha tufurahishe.
Hakuna sawa, mtoto mjinga.
Si umekado miguu zake vidole.
Unaambia si mamako kwa hii nini?
Miguu sasa
Ati mamako hapa.
miguu anafanya fanya hivi bana ina kutickle.
Una enjoy tu pure greatness.
Bana, huyu ni mtoto mjinga huyu.
But watu wapenda wenye wanapenda. Wewe najua preference yako ni dem maybe anakaa hivi na hivi. Mimi wangu anakaa hivi na hivi na hivi.
Lazima tu kila msee akuwe, lazima kila msee akuwe na preference.
Kona rasa. Yeah.
Nyinyi mnaweza generally,
Uja anapenda sura nyeusi. Mi sipendi nyeusi.
Wewe una consider sura ama skin color? Tuseme skin color, umesema sura nyeusi.
Sura nyeusi.
Sasa hiyo si ni skin color.
Hiyo ni skin color.
but hizo vitu mimi kwa madem achana na outward kabisa.
As in,
Outward appearance, facts.
mbona?
Mimi niliambiwa dem kuna dem anaweza kufanya uunde do.
Na ni mweusi.
Si mweusi, as in ako na kismat tu.
Sasa utajua aje?
Si ndo nakwambia unaangalia tabia, usiangalie, anza kwanza na internal ndo kuja external.
Internal nini ikus?
Sizo matabia, wewe ni mtoto mjinga.
Wewe ni wa kuingiza tu.
Huyu kijana ni nani huyu?
Wewe ni kijana wa kuingiza tu.
As in internal nini? Heart.
Angalia ndani yake, yani tabia.
Utaona mi bana, mi
Lakini naye kuelewa na hii gender ni ngumu bro.
hawa watu wana switch tu.
Aje.
Alikuwa tu sawa then ame switch.
Hapana, ana switch aje? Alikuwa kwanza sawa aje?
We unacheki kwanza kaa ulikuanga na ganji, si ndio? Alafu hii ganji yako maybe kuja ikadedi.
Ana switch.
But utajua.
Huyo chika hawezi kaa na wewe. Hawezi kaa na wewe.
Utajua unless sasa kama wewe umekuanga
Anaondoka.
Hawa watu wanapenda penye security iko.
msee ukiinteract na wasupa utajua.
Obvious, nani hapendi penye security iko?
Wanapenda penye security iko.
Msupa anapenda do na niambia utajua.
Na utajua.
Kama financial security iko.
Utajua tu kila time, sinunulie hii.
Hey, perform. Hey.
Anaweza kosa kusema hivyo kama uko na ganji na una provide everything.
As long as unaona una provide akaona.
Unacheki? But ikifika point yenye umsupa anacheki, we hata sasa una au provide sasa hata rent peke yake hauna. Utatoka kwa mzee.
Totally unasonga.
Yeah.
Lakini kuna maboys wamepigwa exile.
Atakutoka.
Ama hujaipatana hizo mariba pasi.
Napigwa aje exile?
Hiyo bado.
Exile. Simsa una move in kwa keja ya shori. Ana maintain shori anakuweka. Usicheke. Wanamuweka.
Alafu
Masiku ingine si the boy ni exile.
Unaambiwa yo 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 yo.
Naambiwa hey, pack and go.
Kuna jamaa anafaa ingie sasa.
Sasa unaenda utarudi ama unaenda ukiendanga?
Urudi wapi bro?
Unarudi wapi wewe?
Unarudi wapi na ushatokwa?
But sasa sio ni fala, unaishije na dem?
Ndio nakwambia ni huku nje ni crazy.
Ah, bana, heri ulale kwa mattress chini mzee, kwa kitanda yako.
Lakini uko tu na peace of mind yako polite. Unajua tu hapa ni home.
Bana, kitu isikudanganya ati mnapendana mhame unless kama mko serious kabisa.
Kukuwa serious ni kukuaje?
Ah, kukuwa serious ni nilichapiwa ndo movie na mdem. Lazima unafaa uishi naye at least 6 months. Mlikuwa mnajua hiyo kweli?
At least 6 months.
Eh, hiyo ni ya kuishi pamoja.
Wewe na yetu.
Hakuna manual hiyo shit. Nyi mnaleta story mingi hapa.
Iko mzee.
Hakuna manual.
Hii sasa hii ni ya wale wazee wa kitambo.
Lakini wazee wa kitambo mambo yao ni ngumu.
Generations to generations.
Hiyo ni mambo yao na kitambo. Sasa hivi vitu change.
Hakuna manual bana. Ati una move in naye after hiyo 6 months, one month later mshakosana.
Na kama fledge.
Unaweza move in na mtu one month earlier.
Na mambo, si ndio?
Kae 2 years bila kukosana.
Na mkae 2 years polite.
Sasa mkosane after 2 years.
Si iko tu sawa.
Iko on ama tukae maybe milele.
Hakuna milele.
Sawa basi mpaka tudedi.
Kwani hata nisikie. Wewe umekosana, obvious uko na mashauri ma ex girlfriend wako. Si ndio?
Eh.
The long time mmekaa kwa hiyo relationship ni how long?
Mi hata siwaitangi ex. Ex ni hash word.
Wewe unaitaje?
Ni mabeste.
Unaita mabeshte, bado unabonga nao.
Huyu jamaa ubonga na ex wake huyu.
Wote. Si ndio? Lazima tubonge.
Huyu jamaa nani bana?
Buy back close manze.
Siri ni nini?
Ah, wewe unataka kusikiza huyu upuzi?
Siri ni
Acha mambo chekita we
Sasa atuambie, acha atuambie.
Roja, ushaiona mtu anakosana na dem alafu anatupa paragraph ya matusi.
Siwezi kubali.
Kwenda hata sijui nini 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 nini, nilikununulia hadi thong.
Si ukweli ya kwende.
Haifai hivyo. Ati alifanyaje?
Nilikununulia sijui bra sijui nini. Ndio huyu jamaa. Bado
Walai wewe ufanya hivyo.
Hakuna, mimi siwezi guza hapo kwa kununulia kitu. Mimi in fact naweza kuachia everything na nitoke.
Si ndio wewe unajitoa tu polite.
Najitoa tu polite. Si lazima ubonge hata anything but wewe jitoe tu.
Usikuwe violent au usikuwe mharsh.
Usairudi huko. Wewe usiwahi rudi kwa mdemu.
ndio naambia mko emotionally intelligent. Unaona uko emotionally intelligent. Mtakosana na dem bila kukosana. Ushaona wasa wanaita na meeting alafu anasema manze wacha tu, wacha ishi hapa.
Acha ishi hapo, acha tupart ways.
Sasa mnakuwa tu mabeshte.
Bado mnabonga tu. Kwa tu nione mambo yako.
Ndio sasa ndio mambo yangu manze.
Hakuna, huyu anatafuta opportunity ya kunyanduana tena.
Ai, we bado kwa akili yenu bado nyinyi mnanyanduana.
Lakini si ni ukweli.
Kwani una
Kunyanduana ni
Celibacy mzee.
celibacy muhimu.
sikia sasa.
Wewe upigi celibacy sahi.
Celibacy aje?
Upigi celibacy.
Wasichana wamejaa huku nje, mimi na celibacy mbona?
Kila mtu ako na choice yake bro.
Ndo ni dedi na ndo ni dedi bila kuenjoy.
Udedi aje?
Ati sasa miaka fulani tu mimi nimekuanga tu ati sitaki kus.
Kwani sisi tuna enjoy. Si ndio?
Kwani nilipewa njonga ya nini?
Ya kukojoa. Ama inapiga kazi gani ya maana?
Ujamaa baadaye angekuwa Mrasha, uja angekuwa si Mkenya ingekuwa mbaya.
Wewe na ungewabaga, lakini niko sure sasa ina amewabaga.
Mbona?
Ama bag, lakini hata anahangaika.
Cheki, mimi napendanga mde mtu mmoja.
Ndio mmoja ni
At a time.
the which duration hivi?
Mpaka iharibike, ikiharibika sasa basi tuna move to the next.
Nini ndo uharibu?
Nini hizo ndo zi uharibu? Ama shida ni wewe?
Shida ni hao mademu wengine wanaharibu.
Wagani hao?
Wengine.
Sikuelewi.
Nakuona sana.
Tuko na time yako ndugu yangu.
Tumekupea flow.
Unajifanya wise man. Egonga.
Egonga, the Russian guy.
Bana celibacy.
Mimi najaribu kwa show hakuna way yenye wewe umepewa njwanga sasa njwanga yako hutaki ingie mahali na kila asubuhi ukiamka imembao tu.
Wacha imbao. Najua niko sawa. Ndio maana ina mbao kila siku asubuhi. Lakini hii ni part yangu. Mimi nimeamua
Unadhani tu God alifanya kitu imbaongo tu ndio ikae hivyo.
nipige syllabus.
Ikimbao inafaa ingie mahali. Kwani unadhani ulipewa njoti ati uanze kunjoti tu?
Wapi hapo?
Aya, wacha tukuue na hiyo nini yako.
Ndio jamaa.
So umeamua twende na angolia.
Kunjoti si ati kunjoti tu. Kunjoti tulipewa bana ndo unjotie mtu.
Si ndio? But sasa wewe mbona dema ananyesha na bado unaingia?
Ojawai.
Anishai, lakini unajua hiyo ndio tabia yake.
Unaingiaje?
Yaani ikinyesha unafaa unatulia mzee.
Mvua ikinyesha ati inafaa unakaa kejani.
Unatulia kejani.
Usitoke nje.
Sasa wewe ni nani? Wewe umembao tu.
Hiyo si inategemea.
Lakini hii maisha ni fupi.
Inategemea na msupa. Huwezi deny anyone mwenye.
Lakini ikwangi kila tu msupa bro.
Hakuna.
Haikwangi wote.
Bana celibacy, mimi naweza ambia bana change.
Sasa nilichange, ilikuwa hiyo time.
Wewe uko sawa, huyu ndugu yetu ndio ako na mangori mingi.
Mimi msiniambie upuzi ya celibacy hapa.
Sawa, we tumia nchonga yako vizuri.
Acha mimi nitumie njonga yangu vizuri.
Aya.
Hiyo upuzi ya celibacy uongo. Juu sasa
Aya, but jue but wewe ni kijana sasa mimi siwezi kujudge. Sasa kuna wasupa.
Si ndio? Hatuwezi kujudge.
Wacha niongee na wasupa. Mimi niliambiwa msupa akidishiwa sana na kwa bipolar. Sijui kama mnajua hiyo shit.
Anakuwa bipolar.
Eh.
Hey, nanifundisha mambo bro.
Wewe ulisikia wapi upuzi?
Aya, ona kuleni tu pause. Nataka breathe then breathe out, si ndio? Si mnajua wasupa kuna body count mingi? Ah, lazima mnajua, si ati mmekula.
Hata maybe tu li.
Mnajua tu lakini, si ndio?
Mingi ni ngapi?
Mingi yenyewe ni figure, tukiwa kwa figures ni kaa ngapi hivi eh.
Mingi. Kwa super.
Yeah.
Nikidhani hata body count ya ka chwani.
Chwani.
Kwa super.
Chwani ndo mingi?
Na kwa
Mi tatu nne ni mingi bana.
Si ndio? Aya sasa but si tunajua msupa mmoja yule mwenye ako na body count ya huko.
huwezi jua tena.
Yeah, wengi.
Yenye inafika chwani ama yenye inapita tano.
As unajuanga tu dem anapeana.
Yeah.
Kuna umanzi, si ndio?
Si ndio? Sasa huyu msupa unachekinga emotionally venye yako. Mimi niliambiwa na kwa bipolar na nikakaa chini yenyewe nikacheki. Yenyewe mdem ako na body count bigi anakuwa bipolar.
Anakuwa bipolar. Sana switch tu all over the place.
Emotions ziko
Inaweza make sense by the way.
ndio anaingia mangwai sijui manini anataka kujiua mzee.
But sio ni drugs. Hiyo si
Hizo
Azina kika hivi anakumbuka hii njonga ya pink ya ule mrasha.
anasema hii ya Mrussia iko on ba.
Anakumbuka hii fulani tena sijui ilikuwa na nini.
Hey, mambo yao hiyo tuwezi waelewa bro.
But
Bwana kuna wasee nashangaa kwa kina Raya hapo. Wako na body count hadi wanasahau manze.
Wewe kwani bado unakumbuka yako?
Ah, ni ngori azini ya hii mwaka tu hata peke yake.
Eh, hii mwaka nziro buda.
Wewe kwanza ushasahau body count yako?
msiniharibie jina, ona, msiniharibie jina, msiniharibie jina kwa hii podcast bana.
Hata sina. Ai, tunakujengea.
Wewe ndo uliita, sio ndo ulisema huwezi kabila.
Akae aje? Kwani ni rahisi hivyo kabila?
Mmoja.
But
One at a time.
One at a time. But ako fiti. At least
aya, one at a
One at a
anakuwa
time.
time.
loyal.
Si ndio? Hii wiki iishe ikwame.
Me, I'm a loyal person.
So next week tena nyingine.
Maybe ndiye atatupanga huwa ana take how long.
Mi na taking my time. Talking stage lazima tujuane.
Your time ni kama talking stage yako ni how long?
Lazima tuongee about color. Your favorite color.
Color which?
Tuongee vitu mingi. Talking stage.
Wewe umeona vitu mrasha
Your favorite color ndio nini?
Lazima
anafanya kweli?
Wewe una Mrussia bro.
sasa huyo ni huyo sasa huyo ni Mrasha na mimi ni mimi.
Wote uliza kala yeye anaambiwa hebu come.
Mi na take my time. Tujuane fiti.
Ndio maana ako na ndevu.
Tuenjoy.
Nakwambia watu ndevu wako mbaya.
Maana ako na ndevu.
Sasa wewe unaenda straight to the point alafu kisha dinyana nini happen?
Si ndio, si jibonge.
Si ushachekia the teacher. Shida tu ni ako na ukedi, lakini ingekuwa tu ako BA ilikuwa fiti.
Hiyo ndio shida.
Zi, omse kwanza mi nikijaribu kuchekia hao madem inaweza kuwa hata wengi ni milayas.
Hatuwezi jua hapo.
Milaya saje na kuna mtu ameona mama yake hapo.
Kuna mwenye sasa imebonda.
Wewe unaona kuna mwenye ameona mama yake, lakini
Ona
Na mother yake pia ni poko mzee.
ni mbaya ukiona mama yako.
Omse amepost tu mavida zenye wamekubali na zenye hawajakubali.
Kwani anaomba ruhusa huyu jamaa?
Si haombi ruhusa, si ni shit yake.
Hoja sikia venye inarekodiwa aje?
As in, yes inarekodiwa na hiyo nini specs, yako na specs fulani hapo.
Ako on.
Enlighten.
Aya sasa sinarekodiwa hivyo.
Specs.
Ikisha
Wewe. Kijana amesoma.
Unataka aite aje?
Iko sawa eh?
ni Ray-Bans.
Yaani yako town.
Jana alikuja town.
Uko na ujinga yake ya Mungu.
Knowledge.
Unasema ati zinarekodiwa na specs?
Ray-Bans.
Zinaitwa specs, Ray-Bans. Sasa zikisha rekodiwa, of course maybe kuna zenye kuna mademo yenye hawataitikia kwenda na mse. Si ati wote wataitikia.
Along the way lazima, lazima.
Along the way kuna wenye watabonda. So huyu jamaa atapost tu wenye wamekubali kwenda na yeye mostly.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ni kweli.
So kuna mademo wenye hawezi itikia hiyo shit.
Lakini wachache.
So wengi ni milayas ndo wanaitikia wanaenda hivyo.
Lakini wachache ndo na nini?
Lazima kuna ngori tu huyo mama ako naye na hao toi anaona ni opportunity ya kupata do.
Ngori gani?
Lakini kwa hizo
Unadhani wasupa wako na ngori?
Wanaona tu hii ni opportunity ya kutoka block.
hii ni opportunity yangu
Ukiposa hii pudesha wai tutafanyaje ya pink?
ya pink. Kwanza venye hayuko celibacy.
Zi mimi naweza kataa. Mimi naweza kataa.
Nani akatae?
Nikusia pink nifanye nini?
Huwezi. Si you test the feeling.
Mimi kwanza mimi napenda mademo.
Huyu jamaa namjua Roja.
Si ndani msikie.
Hivi tu salamu tu hello Raya na shambao.
Hello.
Cheki tulia.
Ndio mbaya.
Kwani tukujui?
Yes kubao naweza mbao.
Si unaweza.
Huwa una mbao.
Na mbaongo.
Kumbao ni constant.
Kumbao ni constant. But mi pia niko na nini yangu bana. Mi kuna vitu Niko na standards.
Uko na standards.
Si ndio? Ya kumbao. Najua kumbao si ati ni kitu unaweza iko.
Sikia sasa ujaba, ujana.
Wewe kupanda yako standard labda gazeti mzee.
Usikii niko na standards.
Ati gazeti tu.
Itasumbua.
Wewe una standards.
Because siwezi chambua tu anyone.
Unajua anyone watu wanakaaje?
Story ni yako.
Siwezi chambua anyone. Sasa hata kama ni mzungu na mimi sidaingio vako, hatuendi huko.
Lakini tuambiane tu ukweli.
Haizi pata hiyo shit.
Bro, mzungu utagonga.
Si ndio?
Hata mimi siwezi kata.
Wewe nakujua, wewe huwezi kataa. Hata huyu anadhani atakataa.
As in, unajua hii ni sasa
Huyu hawezi kataa kitu. Huyo mfupi.
Hey.
wewe mfupi nayo.
Alikuwa amekuweka on.
God alifanya kazi manze. Hiyo kitu ni fascinating.
Lakini God ni fundi. Ona God ni fundi bro.
Ni bana.
Si ndio?
God ni fundi siku zote.
Kuna msupa fulani hapo nilikuwa nacheki kwa mtandao amechongwa mzee.
Ni fundi.
Hey,
Na Mungu ama daktari.
Mungu.
Lakini pia siku hizi pia madoki wanachonga.
Lakini adoki ni ngori. Naambiwa ukikaa kama haijakauka ni
Ashikia.
Ni mbaya.
ngori mzee.
Walai.
Moja inaweza kuwa bigi.
Kuna wengine niliona imeraruka bana. What do you mean mahaga
Shit, lakini hizo vitu ni crazy.
Wacha ufala.
imeraruka? Matako tu imeraruka bana.
Shit.
Ikiraruka na ni
Hata usiimagine.
Sasa inararuka like ina burst, vitu za ndani zinakuja hivi kidogo.
Ni mbaya, ni mbaya.
as in external organ ama sasa ni haga haga yenyewe.
Ni haga imeraruka.
Hiyo sasa hata ni emergency ama ni inaitwa aje?
Ilikuwa mbaya. Kidogo mwingine ameenda huko ati anatuakia huyo mzungu. Kidogo puf. Ametoboka.
Kametoboka.
Mzungu anashangaa wapi wapi haga.
Fuck. Mzungu anashangaa hapa ni wapi?
Inaweza lipua hadi huyo mzungu.
Ndio nawacha pia
Nikaa bomb tu, nikaa ticking bomb bana.
ni ngori.
Ni mbaya.
Kidogo puf, kameraruka.
Lakini
Mimi nakwambia mneti ni ngori usiamini.
mneti iko na pressure buda.
Tena kuna tena mpaka filters za kugeuza kuongeza haga.
Sasa hii technology buda venye imeadvance.
Kuna sasa sijui za shape za nini.
Hii ni tuacha watu wafanye mambo yao.
But nilikuwa na washo venye manze kwa mtandao bana, wasupa wamechongwa.
Wako on.
Mbona kina Pretty Vishi?
Ujaleta we bwana.
Maybe ni test yake.
Oh, ehe.
Asi imechongwa lakini saa ina doki.
Tujekataa.
Sinasema kazi ya Mungu, achana na hiyo ya madaktari.
Oh, sawa. Kani lakini ya God unajua God ni mngori.
God ako on siku zote.
Ukitaka kujua kazi ya God na konga ni zile fulani zimekauka. Za daktari ndo zile ati sijui zinakakaaje.
Bado unasikia bana.
Bado nasikia tu upuzi.
Tunaongelea vitu ziko on pasi. Mbona unaongelea vitu imekauka hapa? Unatuharibia mood.
Aya, si ndio? Aya. Aya, Kenya so
Unani sasa uleta?
sikia, Kenya soko na aga sina jaka.
Kenya tujekata, lakini nao
Na Waluya.
Hapana ya kukulu hapana.
kukulu azin.
Aga inakuliwa ni ya Wakamba.
Wewe ndo as in mimi unajua mimi ni wa celibacy, mambo ya kudishi na usijui.
Hata hatupenda kudishi.
Unasema wajaka?
Wao ndo wako na hizo haga. Na ukicheki hizo haga zimekauka mzee.
Bigi.
Si, kwani una si zote, si zote.
Natural. Natural.
Bro, hivi tu kunje ziko on.
But sahi ukicheki saizi mademo wenye wako sahi hata huwezi jua tribe yake.
Onaje?
Sahi haga imekuwa tu random bana.
Bana sijui ngori ni chakula ama nini.
The most.
Haga tu ni random tu, unapata hata mkale ako nayo.
Sasa unakula lapo ukigeuka hivi ni haga mzee.
Hata
Iko tu kila
Haga.
ukawi sana.
mahali.
Penduka hivi ndo hiyo.
Ndio
Haga.
Mbele yako ndo hiyo.
hiyo.
Unageuka unaangalia tena sura kumbe ni mshosho bana. Mpaka watu wazee mko na haga aje, mnatoa wapi?
Wewe usiangalie washosho hapana.
Zin.
Lakini ana embrace nature.
Hujaenda gym.
Wewe ulienda gym na washosho?
Lakini
Sasa unaendanga gym unajua unapiga squats hivi alafu ukigeuka hivi, wewe umezeeka aje na hii bunda yote.
naibu nda yote, lakini sini yake amejichunga fiti.
Lakini wewe ni Mungu wake ya Mungu.
Lakini ukweli ni kujiweka fiti by the way.
Amejichunga fiti, amejichunga fiti. Hii maisha nayo bro ni fupi. Sasa ni wewe tu ujiweke fiti.
Wale unaweza kaa hivi unyurie mzee.
Hakuna mtu anajua kesho.
Alafu wewe unanyuria na tuko nini by inaitwaje?
Celibacy.
Celibacy.
Kwanza unacheki celibacy.
Celibacy.
Hebu mwambie kitu si rahisi.
Temptation buda. Celibacy ni crazy lakini we move on regardless bana.
Si rahisi mzee, anakuizi.
Wewe unasema nini Roger?
Intaka discipline, intense
Cheki.
Kwanza discipline, discipline buda.
discipline. Yeah.
Bure.
Bana, tuache mchezo bana.
Bure zile za giza tutakuona nayo.
Huyu si
Tuache mchezo bana.
Ay, ama yeye atambui light.
zake za giza zinatokeanga comment section.
Ndakuwa na patience.
Yangu hakuna yenye imetokea.
Humble Ryan, oh my love.
Humble Ryan.
Hakuna yenye ishaitokea.
Oh eh.
Hakuna gani.
Hawezi kuwa anakudanganyia.
Siwezi mwekelea.
Gani.
Huwezi ekelewa.
Hakuna. Huyu zake za giza mingi.
Ah.
Iko tu sawa.
Mingi.
Celibacy, wewe unasema aje?
Lakini anapiga celibacy sasa.
Huyu jana anajua kitu si tuna nini mazee.
Mimi nilikuwa nasema part ya celibacy bana, utafanya hiyo celibacy kidogo alafu unyurie bana. Wewe unanyuria ukiwa celibe.
Siko as in. Unajua ukikuwa celibate unakuwa na purpose.
Juzi.
Purpose gani?
Unakuwa na goal, as in kuna kitu una accomplish. Ni kako hug mti.
Tunaona venye walipiga yao polite.
So yako ni
Mimi na yangu mzee.
gani?
Ni yangu tu.
Hiyo ni yako, usishare tena.
Si tunangoja till marriage.
Nasema na hiyo marriage usipofika unyurie.
Iko tu sawa.
Sasa hiyo sasa ilikuwa tu imepangwa.
Ni life bana.
Ni life.
Ilikuwa imepangwa hivyo bro. Watu wangapi wadogo umeona wana watu ina wamenyuria?
Bana wewe. Nyi mwache mchezo bana.
Mabu.
Ushacheki, mimi nishacheki nini? Inaitwa aje? Mazishi.
Ehe.
Acha mazishi hata na kajina adabu. Matanga mzee.
Matanga disco eh.
Kwani difference ni nini?
Matanga ya mtu kama sasa Rayo hivi na hizi tabia zake mbaya.
Kwani difference ya matanga? Kwani difference ya matanga na mazishi ni?
Hizi zako hizi bro.
Sasa matanga iko na disco, unashika?
Iko na disco pale magizi. Eh?
Sasa huyu jamaa, kuna jamaa kuna tabia kama za Rayo, hizi tabia mbaya mbaya tu, akadedi.
Walai.
Matanga yake sasa wasichana wametulia hapo wanatuwak mbele ya jeneza.
Lakini siko sawa, the last respect.
Hakuna.
Respect na matako.
Si una usha dedi bro.
Si ni tabia zako sikatai.
Ai.
Si ni vitu ulikuwa unafanya.
Cheki.
In spirit form ukiangalia si unaweza sikia
Mi by the way,
Ah, iko hivi kama
fiti.
mi sina tabia mbaya.
maboys wa senke, unaona maboys wenye wanaendesha senke wakidedi pale unasikianga vile inakuwa live.
Tabia mbaya.
Mavinyambi zapo polite, masenke manini nini. Sasa yako ni mademo wa haga
Kitu cheki.
Na walikuwa na maleso, hivi tu watu wanataka kushukisha monda zake, wamechomoa maleso.
Unacheki mimi pasi
mbio mbaya sure.
Ni masaa za kuclub sasa.
Zi club tu.
Wamechapa.
Mi kitu najaribu kusema ni
Hauna tabia mbaya uko nayo.
sina tabia mbaya.
Uko na
Mi sinapenda dem mmoja at a time. Kasa niko na msupa mmoja ni huyo tu.
Mpaka unene.
So nimependa huyo mmoja.
Lakini huyu jana unajua kusafisha umalaya.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
inafaa hivyo. Lazima ukuwe mjanja kwa hii field.
Kama nadinyana na huyo mmoja.
Hiyo moja tu.
Hiyo moja tu. Mpaka iharibike ndo sasa tu cheat.
Hauwezi kuwa tempted kucheat. Na wakikuofa.
Sidai.
Walai. Inafaa.
Niko na standards, niko na discipline.
Napenda hiyo standards yako.
Hiyo standard ambia fans wenye hawakujui. Si tunakujua ndugu yangu.
Najipenda. Unaona?
Standard aje?
Kwani ni rahisi hivyo? Tukatai unajipenda.
We
Sasa si ati niko na tabia mbaya. In fact mimi sasa ndo public figure, mtu mwenye anafaa kuigwa.
wacha mtu akijielezanga sana inakongaje?
Si unapata tu, unanyamaza tu ajibonge.
Juu amechukua dakika kama 5 tu akisema mimi unajua mimi nakwanga mtu mzuri.
Mimi unajua, mimi unajua.
Oh.
Unajibonga nini? Wacha actions zijibonge.
Kujitetea unaharibu we.
Ndio ni maumbo wake.
Ndio unaharibu.
Tabia zako jaribu seliba lakini huja hata dedi. Unajua inafika saa ingine tunatetemeka tu usiku.
Celibacy.
Hey, bro, mpaka unashinda kwani ulidungwa polio ama Viagra. Unasikia tu yuko sawa.
Ni mbaya, unatoa jasho mzee.
Kwanza umeingia kwa celibacy jani already.
Bro, nimepiga hii mwaka. Mwanza January.
Kutoka date 1. Twende sana mzee.
Sasa hadi lini?
Yeah.
Hadi lini?
Asiwezi tangaza live.
Huyu jamaa anadinya hadi kwa tenje zile ma video call.
Aje.
Hey, karibu, hey, nisonge niingie.
Ati nisonge niingie.
Bado unapiga hizo shughuli.
Kuna space yangu.
Bado anapiga hizo shughuli.
Between mimi na huyu jamaa nani anaka kupiga?
Anapiga. Roja anajua tuko jani gani.
Ako the journey, the journey. Sasa ni wewe.
Jani mzee siku
Hakuna, the journey ndio hiyo sasa
The journey.
zote, lakini huyu jamaa Roja
online.
Bado unapiga.
inafika masaa fulani tu hivi amejitenga tu.
Kwani leo umeamua tu tubonge about mimi kwa hii podcast?
Tuko na wewe.
So ni boys wetu. Ni boys wetu. Mimi niko na
Kuna hatuwezi kubali unanyonga mbele ya kamera, unaambia ule dema chape yake au chape yako. Lakini upuuzi, si ndio?
ni mbaya.
Hii tabia mnafanya mzee.
Lakini wacha watu wafanye shit yao.
Nafanya shit yangu, nafanya shit yangu.
Si ndio fanya shit yangu
Ni upuuzi lakini.
vile inafaa.
Walai.
Valentino sasa unajua Roja kwanza si tuko onju sasa celibacy haitaki vitu mingi.
Zero pressure.
Huyu jamaa sasa unajua ukikuwa na mdem
Kwani hujasikia simu vile ina vibrate hapa?
ni ngori, ni maniuth tu. Ti ti. Unajua unamnunulia vitu mingi, yananyoa tu. Anakupea zawadi body part.
Body part na pia uko nayo.
Siwezi mind.
Huwezi mind. Si pia unampea.
Inakuja yako ngazimu.
Ikusu, ukipewa zawadi ya ikusu nakata.
Mbona nikatae?
Unaona?
As it stands, size die.
Hata kama kojani ya celibacy
Uko jani gani mzee?
Nasema as it stands, lakini size siwezi.
anawezekana.
As it stands.
Nini una stand?
Unajua hata hataki kujua ni
Njoanga au?
Nasukuma jani.
ikusi ya nani, bora ni ikusi.
Hivi vitu una lazima ukuwe na hapana, lazima ukuwe na standard bro.
Tunavunja hiyo celibacy mbio sana, tutaanza tena next year.
Huwezi endea tu yote. Standard muhimu. Wewe mwenyewe unajua kitu unataka.
Lakini kijana unakuwaje na standard?
Kwani wewe unataka ukuwe na hakuna gay shit, hakuna gay
Unajua ni some gay shit. Hiyo ni ya madem.
Hapana, wewe kuwa na
shit.
Unakuwaje na standard nini boy?
standard, acha upuze. Wewe kuwa na standard wewe.
Hakuna gay shit. Kila mtu ako na mambo.
Kuwa na standards.
Standard ya nini kijana?
Unapewa hivi kuhusu unakataa.
Kwa mdem?
Si ndio?
Kama unakataa kwa nini?
Hujaikata? Utakula kitu chafu.
Si chafu una
Hiyo ni kumaanisha una standard.
chafu aje, anaenda kuoga.
Kwani unadhani celibacy si standards? Ni standards umejiwekea.
Hiyo si standard.
Hiyo ni standard.
Si tuko on a journey.
Ni journey, yes, but ni standards. Umejiambia hii shit miss die. Umejiwekea kwa hiyo standards, ndio?
Nasonga nayo.
Oh, hizi ni advice. Hiyo kitu hujaijaribu.
Kitu hajaja yenye
Sema nini?
Mpaka siku utajaribu.
High school nilikuwa celibacy jani.
Ulikuwa
tulikuwa boys school. Ama alisoma mixed, ulisoma mixed ama boys school?
alisema mix lakini sasa wasupa wa nini?
It's a mixed school.
Wasupa wa kutaki.
Day school.
Yeah, day school.
Ama shida ilikuwa
Day school.
hata high school hukujaribu.
High school mzima sijadinyana.
Wewe ulikuwa unaogopa mzazi. Ama ulikuwa unaogopa wasichana?
Either of the two, but nilikuwa na jani.
Sasa kuna kitu ulikuwa unaogopa lakini.
Si ndio?
Unajua celibacy ni opinion yako yani.
Mimi ndo nimeamua.
Sasa ni mimi ndo niliamua.
Nimechoose hii path.
Mimi nilichoose.
Waamua mule muli, wewe ulinyimwa.
Kunyimwa aje? Na nani?
Si ulikuwa prefect?
Na nani?
Si ulikuwa prefect?
Nilikuwa prefect, yes, but sasa
Sasa ulikuwa mtiaji, wasichana wadai hiyo.
Lazima ulikuwa mtiaji mpaka mademu wanakunyima.
sikuwa mtiaji. Kwa msemfiti mbaya.
Lakini iko bora ulikuwa msemfiti inafaa hivyo.
Sijai change by the way. Kwa msemfiti tu. Sijai change.
Ulianza kitambo.
Vile inafaa.
Nilicheki place fulani bana, jamaa anasema ati aligongesha njwanga kwa ikus. Unacheki venye
Aligongesha aje? Ameshikilia hivi alafu
shikilia hivi njwanga alafu unagongesha kwa ikus, sasa ndio chapa chapa hivi ndo sasa uingie. Anasema ate
Hiyo kuchapa chapa iko na significance gani wewe? Wewe ndo hadi teacher.
Hivyo, wacha tusikie, wacha tusikie. Hapo ndio anaendelea.
Ndio tukitoka celibacy tu tunaanza nayo.
Hapo ndio anatupeleka.
Hiyo mademu penda hiyo.
Significance yani.
Utauliza mademu hiyo.
Open the door.
Ala, unaichapa chapa hivi alafu sasa unaingia.
Tuambie, lazima tu uliambiwa, ungepoa hivyo bure.
Sasa bana huyu jamaa anasema ati alienda kuchapa chapa hivi. Kanjoti.
Unajua bado kuna mastingo zingine hazikubwa hazini. Wewe kama unajua uko mbaya usijaribu.
Usiingie huko.
Vitu vingine usijisumbue sana.
Lakini kwa kijana ni ngori.
Ni ngumu bro. Unaambiwa mambo mengine yenye hata uwezi, huna uwezo.
Kama gani?
Jo jamaa sasa hebu. Aya, wewe umechapa chapa hivyo na hujaingia. Sasa ushamwaga alafu.
Si kuna wale huku, si kuna wale huku,
Unaambiaje huyo msupa azin?
Makosa imefanyika tu.
Azin awkward silence.
kuna makosa yamefanyika.
Ni ngori.
Na wale kukutanisha.
Huwezi sasa utakutanisha na ujaingia. Unajua kukutana ni
Hujaingia.
Lakini nayo ni mbaya.
lazima.
Unajua hii umetingika tu njwanga ndio wewe umespray kwanza, umemspray labda hadi kwa uso.
Aya, haina uwezo, haina uwezo. Hiyo haina comeback.
Umemchapia tu kwa sura.
Unaambia kuna shughuli haitaki mbogi.
Kwanza iko umekawia hivi. Uko na bullet tu ya hiyo shirt ni mingi.
Lakini kwani msana self control?
Umesprayana. Aje?
Kwani kuna self control hapo?
Azin si angejikaza tu niingie hata kani kichwa.
Aje, kwani ni rahisi hivyo?
Alafu
Ala, kwani ni rahisi?
anjoti sasa.
Eri hiyo isemeka, ai, unajua hiyo haiwezi count. Dem haiwezi count kwanza ka body count.
Alai.
Facts, facts.
Hiyo yenye umechapia hivi.
Si haya. Wewe utaita aje? Utaita body count? Ah, ni upuzi lakini.
Hiyo ni waste of body count.
Ah, ni ngori. Sasa mimi ningekuwa boys.
Alafu unajua
Naambia msupa kaa hapa mpaka niingie.
alafu inaweza kosa kuamka sasa, imekataa sasa, haiwezi amka sasa after.
Sasa naambia msupa atoki mpaka ni mbao.
Tutajam start bro.
Inakataa, unachiki hiyo inaweza kataa kabisa.
Unasikianga time heals.
Hata ukijaribu needle technique inakataa.
At time heals. Unakuwa patience.
Unasikianga time heals. Sasa tunangoja.
Sikia pasi, si umeenda hapo umegongesha, unataka kuingia, alafu umenjoti, ikalala. Unajaribu kuamsha sasa imekataa. Unajaribu needle technique imekataa.
Mzee ana uwezo.
Unajaribu?
Needle technique.
Noodle technique ni nini?
Hiyo ndo gani? Hiyo ilikuwa imenipita.
Uja. Hii ni ya Kenya mzee.
Needle technique ni ile yenye njwanga imelala lakini unaiforce ingie.
Ama ni ya Mrussia.
Na nini sasa?
Na ishalala.
Sina ya mkono tu, as in una nini tu itaamkia mbele.
Na imelala.
Ai.
Haiwezi.
Hizi nini mmefanya?
Na vitu mnafanya huku nje ni crazy.
Hiyo ndo needle technique. Unacheki?
So wewe ushajaribu hiyo shit?
Sa si lazima tu jaribu.
Kama ulijaribu kumaanisha story ni yako mzee.
Unacheki?
Roger,
Si
Unatupigia story yako kumbe.
unaona story ya kuchapa hivi ni yake.
Ni yake. Unatupigia story yako.
Juu kama uko ndani ya msupa kumaanisha utaforce tena kurudisha, si ndio?
Hawezi, utaforce aje?
So kumaanisha jamaa alishusha akainvent kitu, wewe ni msmart.
Alichapa?
Sikieni story, sikieni story.
Wewe ni msmart.
Needle technique work sometimes. But sasa haiwezi work kama mse uko na njonga ndogo.
But
Sasa unajaribu kumaanisha aje?
rudi nyuma kwanza, wewe ulifikaje kwa noodle technique? Uliipiga ukashusha, si ndio?
Akashusha.
Zi, needle technique ina applying wakati umechapa, alafu unataka urudi, alafu inakataa.
Story ni yake.
Ulichapa ukatoka.
Ulichapa ukatoka. Unataka kurudi, imekataa.
Jamaa kuna recovery lakini.
Unajaribu sasa hiyo needle technique uendelee.
Needle technique yako hapo usonge nalo.
Unasindilia hiyo nini? Sasa kaa njonga ndogo unajua hata haiwezi jinini.
Lakini mnateseka bana.
Huku nje naye. Kumbe mnakapitia hivi watu miko celibacy.
Haiwezi. Si kukapitia, hiyo ni normal. Mwanaume anakosa aje kujua hizi ma techniques.
Una struggle bana.
Hakuna.
Hiyo nayo ni kustruggle.
Hakuna.
Mzee Abdalla tu ukimforce kidogo sasa anakuti, master niko na wewe sasa.
Na akidisappoint.
Unaweza pata ame disappoint manze. Kwani nyie amjai nini njonga haijai kataa kuamka?
But si ndio nilikuwa nataka kusema, at some point kila msee tu ataka ulikuwa mdogo hivyo high school nini nini, but kuna hiyo time tu.
Njonga inakataa, inakwambia uongo mzee.
Hizo vitu happen, hizo vitu happen.
Mimi sitaki, sitaki.
Ulikuwa unangoja tu kunini ndio sasa ukubali.
Ai, si ndio?
Unajua ulikuwa unataka kukataa.
Mnataka mnishike, mnataka mnishike.
Huyu msee anacheza safe leo, anacheza like ana balance.
Mnataka mnishike. Kuja mstart ni constant. Tunaanza na Rayo.
Kuja mstart nini?
Sigari.
Gari gani?
Fielder. Kama unataka kuja mstart gari gani?
Lakini ni baba, tunaanza na Rayo.
Kuja mstart nini? Njonga.
Chini yako.
Lakini nimeombwa.
Una jumpstart tu.
But kila msee ashaiko hapo manze.
Wana jumpstart aje? Kwani unaingizwa kidole wapi? Kwa aga.
Wewe uliingiza kidole kwa aga. Yako hapana.
Oh, baza gari. Si nyinyi ndio mnalia hapo kuja mstart.
Tuachana nalo.
Sisi ama Roger. Roger ndo anajua hii mambo.
Mnanigeuzia. Na wewe hujawahi pasi tuambiane tu kweli.
Kwa jumpstart. Jumpstart mimi najua ni kucheza cheza nayo.
Si ndio? Si ndio ni hiyo?
Cheza cheza naye akiamka unini?
Ayo unaendelea. Ama unaambia msupa cheza cheza nayo.
Itabidi yeye acheze cheze nalo.
Cheza naye.
Aji keep busy.
Lakini ngori inaweza kuwa wapi mpaka uwezi nini aiamke?
Ukikuwa young no ni nini tu. Ni labda pressure.
Na interest ikishuka tu once.
Walai.
Inashuka masaa ya ngono.
Ni interest ama inaweza kuwa tu hujadishi fiti?
Hata alone ishikishangi interest hivyo.
Sasa masaa
Inaweza kuwa tu hata hujadishi tu fiti. Wewe ume
mbio mbio tu.
si hiyo sasa kudishi msupa chakula sasa.
Unaona
Hakuna. Niliambiwa njaa ndo sasa unachapa.
Manjugu hivi mandizi.
Hakuna.
Wewe uje kula fiti, wewe.
ukiona njaa mambo itachemka. Lakini tunajua naye chakula inataka energy.
Kuna food yenye unafaa ukule.
Unajua chakula inakupea energy.
Sasa wacha niwape food yenye unafaa dish. Ndizi. Maziwa. Njugu.
Maziwa gani? Mala ama fresh?
Fresh, mala unadhani maziwa mala tena.
Utaenda kulala.
Unajua lazima tu educate mafans.
Fresh. Njugu.
So unaziblend ama?
Ndizi. Ndizi unaweza kula tu hivyo.
Na simsim
Hata simsim inawaka.
Hapo sasa unaipiga how as in period gani?
Sasa before, sasa kama kuna mechi ya afternoon, we masaa 5 hivi unaokotanga njugu yako moja moja ukitulia.
moja moja tu ukisonga.
Aya, acha niwapige story fulani yangu. Mimi itawabamba hii. Niko high school manze. Kwa nimeita dem fulani bana kuja sleepover ba.
Sasa wewe umejiweka akili tu ni hapo tu.
Unajua high school kwanza sleepover hiyo ni crazy. Nimepull strings kwanza
Hey,
Kwa madhe sasa.
keja nini nini. Sasa hapo ni anonymous.
anonymous polite.
Unasikia kizungu vile inakaa.
Hey, inakaa ikifika masaa ya ngwati.
Sasa penye blunder ilitokea bana, nimeleta huyu msupa. As in nimejipanga, nimemtext ni nini, keja imesafishwa. Nikajambia aje nataka kufanya doping, nikachukua mkombero na manjugu.
Ulitoa wapi mgombero ulibai?
Niko high school, unajua lazima ujuaji ni nini.
Mashimo ni mingi.
Mashimo
Sasa nimechapa hiyo kitu alafu msupa akasema akam.
bombo clat. Ukanyonga. Kulingana venye umeclick bro ni kama mbaya.
Ilikuwa mbaya.
Lakini ni ati akafanya nini?
Ilikuwa mbaya.
Unajua kushikanisha msee.
Fimbo ya mbali.
Ayui nyoka.
Ya karibu
Lakini venye msee amecheka ni kama ni ukweli.
Umeona? Unaona ametulia. Simba iko sawa.
Ametulia tu hiyo, hapo tumempata.
Ina peace of mind.
Lakini kidhani si karibu kila mtu akonga amenyonga.
Hakuna, wajibonge.
Kunyonga nini? Kuku ile masaa unachinja ama?
As in, kuna ile stage ya kwa mtoi.
Hakuna.
Acha tupe story.
Kuna hiyo stage unajua inaitwa ni scientific yani.
Unajua ni?
Mtoto mdogo ananyonganga.
Wewe ulifanyaje?
Si aujuangi, mimi nilikuja nikasoma baadaye.
Sasa ulifanyaje venye huku unajua venye ulikuwa mtoto mdogo?
Si kwani mtu ananyonganga aje?
Wewe ulinyonga aje bana wewe?
Si tuambie, si hatujui, si tunataka utufunze.
Unajua mnajifanya wajuaji. Mimi unajua nawafunza na nyinyi mshiki.
Unanyonga aje bana? Wasupa wamejaa.
Hii ni nyonga tu bro.
Kwa mdogo hujui ni stage.
Kuna ukedi. Kuna ukimwi bro.
Eri.
Ukinyonga unatoa ukedi mzee.
Unajisatisfy tu. Nasema unajisatisfy yani.
Oh, si ndio?
Sasa wewe unakubali hiyo shit ya kunyonga?
Gani?
Ya kunyonga.
Kila mtu na mambo yake. Acha mtu afanye kitu anataka bana.
Mtu asikuingilie, si ndio?
Najua venye anataka kunishika. Nimemuona.
Rajipe.
Ijara nyonganga.
But unajua kunyonga by the way, wasa wananyonga kuna advantage na disadvantage. Advantage big ni hawataipata magonjwa za zinaa.
Una ugonjwa, ukedi, manini.
Maukedi, sijui sijui magonoria, ule msezi wai.
Magonore hapo, ma STI hapo.
Huwezi jiinfect.
Walai.
Labda unyonge na mkono chafu.
Unanyongaje na mkono chafu hadi?
Hygiene. Kuna wase wako na hiyo ugonjwa wa kunyonga mzee. Wananyonga kila pahali. Ushaisikia roja?
Ndio nimecheki mavida.
Nilikuwa nasikia tu Wamasai wananyonga na samadi
Samadi.
ya ng'ombe.
Wamasai.
Unajua samadi?
Sikia huyu jamaa.
Cow dung.
As in, what is samadi?
Ai, na mbona nimemjibu hiyo swali?
You guys, just asking.
Simasi
Cow dung.
cow dung.
Cow poo.
Ah, cow dung. From the cow then somebody
The cow poo.
Somebody is there.
ati how?
Is there.
They masturbate with it.
Bwana mkipiga story kwa hii pod manze, mconsider mimi ni watao.
Watao.
Mkianza kutupa masamadi mnanipoteza.
Bro, nataka kujifanya hujui samadi.
Ni umbwa huyo anasema nini?
Wala.
Samadi.
Kuja amelelewa ushago.
Itasu
Kijana ametembea Moshadha, hawezi kosa kujua samadi.
Hii mgusi imejaa sindano za nini za msitu.
samadi nini? Sindano gani? Sindano which? Nyinyi mlianza kuvaa viatu mkitoshanaje?
Mimi naye nilivaa kiatu nikiwa mtoto, naye siwezi wachocha.
Aze mtoto mtoshanaje?
Mtoto. Sijai tembea mguu tupu.
Wala.
Hiyo nashukuru wazazi.
Basi.
Mi kiatu ya kwanza nilivaa bana, nilikuwa
Mlikuwa matajiri.
Hatukuwa matajiri.
class sijui ni form 1 hadi.
Kiatu.
Ocha kuna hizo mababy class.
Baby class. Mbona zikose?
Sawa tayari. As in, nilikuwa dhani baby hakuna, unajua baby ni jina tao.
Jani matiti. Lakini shule za ocha ziko on.
Lakini ni ngoyo.
Ocha ni fiti, ni place fiti sana ya kugrow by the way.
Lakini pia kuja town ufunguke
Wala.
Juu unacheki si about kufunguka akili.
akili basi.
Okay, kuna hiyo part exposure, yes.
Exposure.
Exposure pia ni fiti, but exposure sionangi kama mtu yeye ana need exposure sana. Mtoto ana need tu kukua free tu akimbie kimbie acheze. Unapata bana kuna wasee wamekalia tu watoto huku kwa town tu wachezi hata.
Si ndio?
Mtoto ako peke yake bana.
Mtu yako zero grazing.
Sisi wale wa penthouse manzi, unajua kwa penthouse kuna play group ya hiyo building mzima.
Lakini wacha, unajua human beings
So unaona tunacheza huko na kizungu manze.
sisi kama human beings si ni watu wa kusocialize.
Bana.
Acha watu wa socialize.
Unajua ni mwais.
Watu wa socialize.
Jo.
Sisi ni humans bana. Wewe hujazaliwa ukae kwa nyumba tu ati unakaanga tu ati wewe ni introvert.
Kama huko nje kwa msituni kuna mavitu vitu zina socialize, we ni nani? Si kitu unafikiria manyani, acha niseme manyani huko.
Kwa msitu nini? Kwa msitu nini?
Unaona ni ma boys.
Yaani wewe uliona nyani kisocialize?
Acha kujifanya ni kama hujaona hivi vitu. Acha kujifanya, tuambie tu ukweli.
Si hatujaona.
Si hatujawahi.
Hujaona kijana wa Risafa akose kuona nyani? Sana niambia nini?
Oe, labda mbonge hivyo.
But nilikuwa nasema hiyo point ya manze watu hii wakwenda hata ushago pia wa experience life.
At least mche exposure. Exposure muhimu.
Bana nilikuwa nacheki ploti fulani, huyo ndo mtu huyu peke yake kwa ploti. So like wasi wengine ni wabig.
Ni yetu solo.
So mtu yeye ana grow up kwa hiyo environment ya wasi wabigi na yeye peke yake ndo mtoi.
Kwa hiyo environment.
Unapata yeye pia ameanza tu kuact sijui aje. As in hata ukimcheki yeye na watoi wengine wakiona watoi, Huyu jamaa yuko sawa na
Hata
Ako tu different tu.
wengine. Ako tu different, kuna kitu yenye kuna vitu zenye anaona.
Kuna najua sawa je socialize. Yeye amezoea hivi akipata
Kwanza watoi wanaume. Ai, watoi wanaume wanafaa kuwa raised na other boys bana. Ama men kwa society.
huko nje. The goal tu ni kukua exposure.
Kuna exposure ocha.
Ocha, eh. Bro, unaenda dufu mpara ru.
Siko tao pia. Kwanza kududufu si jina ocha.
Tao ni ya kufanya ni kududufu ni wapi?
Yenu mnaitaje?
Sasa yetu ndio kusema tunaita aje?
Mnaenda hata swimming inakaa bado jina aje.
Ndio maana sijasema swimming.
Yenu itaita aje? Mnaenda kuogelea.
Ni sawa tu. Lakini bado shule za ocha zilinionyesha mambo bro.
Wala ndio.
Ilikunyonyesha?
Zilikuonyeshaje mambo mzee?
Ilinionyesha mambo. Huyu jamaa, wewe ni kunyonya tu. Utaona nisahau story yangu.
Leta story.
Ilinionyesha mambo. Ilikuwa inafika time fulani. Si kunyonyesha, kunionyesha. Acha nirudie ndio ukue relieved.
Sawa, tuende sana.
Kuna time fulani hapo hivyo. Sasa sisi ni watu wa mastudio hiyo time ilikuwa ka class 6. Bro, tunafanyia shule kazi kama kulima, kufyeka grao, kuleta kuni, kuleta maji. Na hata bana ile matime mahindi imekuwa, hata hatuwezi pewa hata za kuchoma.
Bana, but si wasemanga watu ocha ndo wako na manguvu.
Nguvu gani? Sasa unatumia hadi watu hii.
Watu. Umeona venye haya primary za ocha kuna watoto wa class 6.
Bro, mimi nilikuwa mtoto.
Haja wana mnakwanga mmezeeka.
Si ndio? Mimi nilikuwa mtoto. Kuzeeka ndio.
Niliendanga hivi games za ocha nilishangaa sana.
Ulipatana nao.
Nakutana na msee size yangu bana ako primary.
Lakini mwili bro, vitu siku hizi wasee wanadishi.
Ocha sasa hakuna ma GMO. Ocha bana, unajua je mwili ya GMO inaonekana?
Ni natural tu. Kama gani hapa?
Hapa hakuna anaku.
Ana kunka ule maybe ule boy.
Hakuna GMO. GMO unapata mtu yeye anakuwa na matumbo tumbo hivi, but sasa ocha msame kauka.
Lakini wale wasee wako
Kwani hiyo ni acha gani wewe unasema?
siko ntao. Acha tuambie ocha kwao ni wapi? Ocha kwenyu ni wapi?
Ni Kitale?
Kitale hapa hivi chini.
Kitale mnaitangaje?
Aje?
In short form, ile jina usanii.
KTL ama TL?
Ati KTL.
Ziitwa TL.
TL. Sasa hiyo inaitwa aje TL?
TL.
Hiyo ndio Kitale.
Unaambia msupa home kwetu ni TL.
Yenyewe kweli ni ocha.
Unacheki ocha bana, kuna ocha wenye wase wako na mang'ombe, kuna wase wenye wako on na wako ocha.
Ukizeeka unafaa urudi ocha, lakini until then acha niwape advice. Mi kama mtu nimezaliwa tao. So nacheki mi wa tao, msicheke, hii itawabadilishia maisha. Usiyetoka ocha ukuja utafute dem tao. Mtalia na kusaga meno.
Mi ni sharp boy bana.
Ni mwise.
But sasa ukitaka kutafuta bibi, unaweza tafuta dem tao. But ikifika saa bibi, rudi nyuma ID.
Lakini bibi. Na kama venye nani alisema, Rayo alisema, yeye udate na dem tu. Unaona? Anabaki na huyo mmoja. Ifika hii time ni watao. Sasa ata break up na yeye time anataka kumari aende wa ocha.
Ni ukweli.
Zi, hakuna kitu kaa hiyo.
Unataka kumarika.
Kwani tulienda shule ndio turudi tena ocha.
Enyewe pia sisi naye tumesoma.
Zi, hata huyo ocha kona mtu wake tena wa ocha tu. Si ati wewe utaenda hapo sasa ukue ati mtu mwenye unajaribu kumsaidia.
Wewe tafuteni demo ocha. Demo tao.
Zi, wewe tafuta tu.
Kama umetoka ocha, usichukue demo tao.
Hakuna
Wacha mademo tao wakae na vijana wa tao.
Sasa nyinyi vijana watao
hakuna
Mtalia vibaya.
mnataka mbaki na mademu watao.
mnasema ni kama hiyo ndo manual ati ukienda uoe msichana wa ocha umwezi achana.
Hiyo si manual.
But wewe jua msichana wa tao.
Utakuliwa hata huyo wa ocha. Kama ni kukulwa atakulwa tu.
Si kuna ocha pia kuna mamalaya.
Kila mahali iko, hakuwezi kosa.
Iko. Sasa
Lakini sasa wako wachache.
Wapi?
we tafuta tu msupa mwenye ako on, msupa mwenye mnaelewana naye.
Ocha.
Wewe hujakaa ocha, usitulize si watu wa ocha.
Ocha kuna nini? Ni wengi.
Hawezi kosa. Kona zote.
Ndio maana mrasha kwenda ocha. Ocha ni ngori.
Hao hata wenye wamanulio wengi si wanakaa tu wa ocha.
Yuko nani?
Sasa unacheki tabia za ocha ufai kuleta town. Ndio nakwambia hamwezi blend, itasumbua.
Ni sawa tu, acha wafanye mambo yao.
Demo tao atakukula kichwa.
Demu wa tao ni nani?
Demo tao.
Demu watao, Hebu tuambie.
Demo tao atakwenda sherehe sijui kila weekend. Wewe umetoka ocha utaenda hizo zote.
Na kama alizaliwa ocha lakini ako tao na anaendanga sherehe.
Amegrow tao.
Sasa yuko sawa.
Upbringing bora kulikuwa na ocha ndani yake.
Iko sawa aje?
Na kama amekuja akakuwa exposed.
Bwana.
Nyi uone wa msupa amechafua matatu, ma piercing, hizo vitu zote zote. Si ati ameweka moja
Inategemea na angle.
Mimi na mari, msupa ni wangu.
amechafua yani. Anaka kama loka high school.
Si ni wangu. Msupa ni wangu. Wewe huwezi.
Ah, mimi no siwezi.
Wewe huwezi mari msupa ako na tattoo ama piercing.
Siwezi. Mzazi no alikataa.
Sasa unaoa juu ya mzazi.
Sijasema ako nayo, amejichafua.
Oh, sasa unaoa juu ya mzazi. Juu unaoa juu mzazi anataka uoe dem ana tattoo.
Ndio. Mzazi anajua what's good for me.
Anajua ni bro, hakuna kitu kaa hiyo. Ndio nakwambia tumeenda shule, tumelearn. Mzazi hiyo ni test yake. Wewe uko na test yako.
Unajua kuna manual ya education alafu kuna manual ya life.
Alafu unajua pia tumekuwa exposed.
Hakuna manual ya life.
Iko manual ya life.
Life naye ni hard ama.
Haya, wacha niwaambie kitu. Hii no sijui kama mshaisikia, but the more
Hakuna, kila mtu akifollow hiyo script ya maisha ya msee.
Unaona pasi, unaona hii script ya pasi.
Ya ita make.
Ni kama sasa useme pasi, si umesema wewe mdhama wako ni anaamua demu tamari. Ni kama sasa useme si ukisha mari. Hii ni for example. Huyu jamaa si ako celibacy hana demu. Usha mari. Imefika point umemjaza. Amedeliver, si ndio? Sasa ile time ya naming system. Wewe utafanya aje? Hebu niambie jina
Ai, tuna smoke signals, tunawasha moto.
alafu
Moshi sijui ziende wapi, alafu sasa ndo tujue sasa.
ndio ujue jina. Sasa wewe unaweza ita kama mtoi wako jina ya manti yako, maguka yako, nini nini.
Sasa ndio kwani iko nini?
Acha mchezo. Mpe mtoto wako jina mzuri bro. Mbona waite jina ya watu wa kitambo?
Kwani jina ya kwenu ni mbaya?
Si mbaya lakini najaribu kukumaanisha.
Tuachane na hiyo nini ya.
Hiyo ilikuwa format ya wazee.
But sio ni identity.
For identity. Bro, si venye niko hivi niko na identity. Nikienda ni mimi ni identity ya buda yangu na mama yangu, si ndio? Apart from jina, si bado mimi ni identity hivi as a package. Si lazima jina peke yake ndio ikuwe identity.
Nakupata. Damu yako ni identity yao.
Damu yangu na mokoro wangu na buda wangu, si DNA iko ndani.
DNA iko ndani.
Pia mtu hii jina safi. Kuna watu waona mtu anaitwa kama Lionel Messi.
Sasa wewe yako utakuwa.
Yeah.
Sasa Lionel Messi ni ngori.
Yeah, watu Michael Jordan. Bro, majina tu fiti fiti.
Aya, sasa wewe
Hiyo si mtoi ana originality manze.
Ana originality.
aya, wewe utahitaji mtoi wako sasa kwanza.
Kwa sasa sina plan ya kupata mkidi. Sasa sijafikiria mambo na jina.
Unacheki kama nani, kama Ekodida.
Ekodida naye anakuwa on na maboys wake.
Ekodida uita mtoi wake anaitwa Keep It Real. Alafu mwingine anaitwa Blessed.
I'm blessed.
Simba unacheki hizo lakini Lionel Messi, Marcus Rashford Shitungi.
Vitu kaa hizo sasa. Acha nitoe
Hakuna, hiyo ni ufala.
Miguuni za Caicedo.
Hey, Musa Caicedo, Kiprotich.
acha nitoe huko. Musa Kaisa, acha nitoe huko. Hapo nao umenishika. Tuende kama I am blessed. Keep it real.
Hiyo sasa yena.
Hivyo sasa na nilikuwa najaribu kumaanisha kitu kama hiyo, unaona?
Jina iko na meaning. Niko best yangu mtoto kama anaitwa Rashford by the way. Hiyo ni upuzi manze.
Si tuko na mwingine tunajua anaitwa Mount. Ule kwani umjui?
Najua lakini sasa mbona
Mason ama ni Mount tu. Mount Kiprotich.
Ile ya pili ni mbaya.
Mlima.
azinaje tu.
Mount Wanjala.
Ati Benjamin Sesko Wanjala.
Benjamin Sesko Wanjala.
Unajua kwanza mzazi kwanza shamo wewe ni wa hii team.
Bana Romeo Lukaku.
Unajua walai.
Huwezi kuwa unaitwa Sesko na wewe ni wa ati ya Arsenal ama Chelsea.
Ama unajua mzazi ndiye amekuchagulia.
Hayo ni ufala lakini. But traditions usikii unafaa una maintain hiyo shit.
Sasa wewe unaweza maintain naming system.
Maintain tu naming system. Naming ni kitu fiti.
Kabla hata unikoroge nilikuwa nataka kuacha pia kuna age ukifika mzae wako anaanza kuwa relevant.
Uliza.
Kweli hiyo part.
Hiyo ni age gani?
Ukizeeka tu.
Ukianza tu kuwa mature enough.
Ndo nakwambia kuna script ya life, watu wazee wanajua. Hata wewe sahii kuna kitu mtoto wa high school utamchapia tu, hii na hii unafanya upuzi.
Anaye kaa ni kitu sure unamchapia.
Juu umeexperience hiyo shit.
Fact.
Unacheki hiyo yenye mzae anakuwa relevant. Ushaicheki msee ati aligrow up bila mzae wake, alafu inafika age fulani anaanza kusaka huyo mzae.
Ama mzae anajitokeza.
Ama mzae anajitokeza. But mostly huyu kijana ana needing huyo mzae.
But now ina depend buda. Acha mimi niseme.
Kuna hiyo part.
Yeah, ina depend. Bro, kama nimegrow na mokoro wangu wewe ukukua hiyo time yote nikikuwa mtu hii.
Kuna hiyo part.
Nimekuwa mtu mbigi unajitokeza. Ai. Fuck it bana.
Lakini kuna wazee wanakuwa wakubwa wanakuwa bado ni wajinga tu.
Kuna sasa kuna
Si wazee wote si wote wako na akili.
Wajinga huzeeka.
Bado kuna wazee wajinga uzeeka.
wachana na hiyo part ya kutokea, but sasa wewe kumsaka, wewe kumneed huyo mzae. Kuna hiyo part. Hata kama utasema, hata kama uko na kiburi sana, kuna tu part yenye mzae wako bana unacheki, wa huyu jamaa ndiye angekuwa ananichapia vitu fulani. Kwanza ukijipata kwa ngori hivi fulani unaona aya aya aya, ingekuwa hata na mzae bana hivi tu ingekuwa. As in unaanza kufeel ni kama uli lose, ulipoteza life juu umegrow up maybe na mokoro solo.
Hebu una need sasa hiyo kitu ingine.
Nakupata hiyo ango.
But sasa acha mimi nitetee mamokoro. Kuna mamokoro sasa ni wanakuwa kama wazee. Kuna mamokoro wa ngori mbaya na anafitini hizo issue zote.
Ana fit in kwa hizo shoe zote.
Si wote lakini kuna sasa wale wachache wa ngori.
Kuna kwa ni wachache tu, package tu fulani tu.
Mimi nishaikuwa na beshte bana, ako campus lakini mother yake anamwandalia wo.
Wewe naye unakubalingi, sasa utafanya aje?
Discipline lazima, hakuna mzae lakini.
Unakuwa unapigwa tu yako safi.
But as much as mokoro anakuraise fit bana, men raise men.
Ni ukweli hiyo.
Men raise men. We lazima tu kuwe na father figure kwa life yako.
Lakini pia
As much as we mokoro ako hapo, kuna tu mse ali step up akakuwa mse mwenye ulikuwa una look up to.
Nakupata.
Lazima tu kuna morio mngori ulikuwa unacheki, hata kama ni anko wako.
Bana.
Juu men wana raise men. Na madem pia waraisiwa na madem, society na waraise anyway.
Haiko on.
But men ina men bana.
Lakini sahi ni different manze.
Sasa life ni crazy, vitu mingi na happen.
Wacha nikushow, unacheki saizi difference ya wewe kupata mtoi mdem na kupata mtoi boy. Utaona hiyo difference if haunanga ganji. Unacheki tu mtoi akizaliwa hivi kani boy, ukijana anaweza pitia life, inaweza kupiga ukiona huyu kijana. But wewe na huyu manzi yako mkipata ati huyu mdem, hata kama life ni hard, huyu mtoi anachukuliwanga tu na society tu.
Hakuna.
Si rahisi tena.
Hakuna.
Niulize mimi mtoi mdem.
Wacha nikushow. Wewe unaweza call sasa wacha nilete hii nini yangu alafu ndo nikuulize.
Hebu tupike, pika.
Jueni kama unajua ukikaa boy unaweza teseka, si ndio? Bwana ukizaa mtoto sura mbaya atateseka. So kama uliteseka, angalia kioo tena.
Hakunanga mtoto mdogo mwenye anakaa sura mbaya vile.
Hey.
Lakini si wako hujapatana na watu huku nje bro.
Kweli wrong. Kweli wrong.
Hujatembea mzee.
Tembea.
Tembea hivi kutana na Waluya fulani huko hivyo.
Kweli wrong.
Ilikuwa lazima utaje hao watu.
Lakini unajua.
Si hao peke yao, kila mahali.
But kuna difference sana between boy na dem.
Sasa unamaanisha ukipata mtu idemu kwa unaweza kuwa na luck.
Hakuna.
Watoi dem bana unasaidiwa tu kumraise tu usikii. Lakini kijana wewe.
Lakini si rahisi hivyo.
Haya.
Wewe mtoto wako kwa sura mbaya hakuna mtu atambeba. Akuwe dem ama akuwe boy.
Hakuna cha hiyo.
Watu wanataka
Lakini hebu za mtoto
Sura ni venye umemvalisha, venye umemnini, umemgroom.
aze.
pia kuna hiyo part ya grooming.
Au ni unasema ni watu wajevaa vizuri.
Aya, si kuna zile maua ziumea kwa choo.
Mtoto akiwa tu
Si ndio? Dem super tu waocha tu. Huyu ni soshi wa ocha. Hafai kuwa huku. Ndio hiyo sasa. Kuna wasichana wamesota tu lakini msupa.
Ako tu fiti bro.
Jinsi imekubali.
Nyi mnasema nini bana?
Huyo mzungu, huyo muhindi.
Uliona kina Rayvanny wakianza career yao ya music. Walikuwa wanakaaje?
Ena ametoka mbali.
Sasa wako wanapendwa ndio maana unaekelea kazi kwa doba.
Walikuwa wanakaa ugly.
Kazi. Labda nasi walishika do.
But sasa anakaaje? Ako on.
Sasa wameshika ganji.
Ona do inaweza kuosha,
Do na
Do
but kuna wase wamezaliwa
inaosha.
inakuosha, so ni umaskini.
kama wako on. Na wewe kwanza si wote ni sura mbaya.
Do na inaosha.
Unataka useme
Kuna wase walizaliwa tu already tu wako on already. Ni as in kani msupa ni msupa.
hata mse mwenye ako on tu kama
Na kupata hiyo ango yako.
Kani boy unapata tu alizaliwa tu na
hakuna
Ako tu on.
kwa jeans fit tu already.
bwana. Kuna wase wako on bana unakaa fiti, but sasa we na sura yako yote jauna ganji unakaa tu vibaya.
Sasa kwa mkubwa inakuwa ngori, but mtoi.
Ukikuwa mtoi unaona ukiwa na sura fiti.
Sasa mimi nilikuwa mtoi, nilikuwa sura fiti.
Kona. Alafu
Walikuwa wananipigania wamama huko kwa nini bana.
kwa kubebwa, mama tu kwa kubebwa.
Machama. Aya, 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 kuja si utembee naye kwangu. Sasa nikakuwa mbigi sijui bana nini kafanyika mimi.
Unaona ndio ako na tabia umama hapo. Tembea na wamama.
Tabia uma, as in, sura yangu smart ni mama imetokea wapi? Na wewe ndo wa Chelsea.
Sio the environment.
Hakuna, kuna watu tunazaliwa.
Ukalani ma tutorials za wamama.
Ni matako.
But mi chenye ninajaribu kusema ni unacheki nini? Mtoi mdem na mtoi mboy ni different haki ya Mungu.
Hiyo nini yako ni ya upuzi sana, hiyo thinking hiyo.
Lakini
Ama unaonaje Roger, na make sense?
Wacha nikushow.
mi wacha tu mtoi akuje, tutajua after hapo.
Hakuja na sahani. Lakini ni Mluya, sufuria.
Hakuna cha kuja na sahani, lazima ujitume. Lazima ujitume constant.
Nyi hamna watoi, muulize watu wako na watoi.
Ni ukweli.
Wewe uko na mtoi?
Anatoa wapi?
Oh, nilikuwa nataka tuchapie mbaya.
But hiyo reason yako bado.
Ushaona watu wana raise watoi wakiwa campus? Aya, mtoi boy na dem difference ukuwa ama yakuangi.
Si, mimi naangalia najua sura.
Unacheki huyo msupa mdem ataenda asukwe sijui na nani, sijui ameenda sijui amevalishwa sijui nguo na nani, lakini huyo boy
Boy nasi unajua na go the hard way.
ataachwa tu hapo, amevalishwa tu t-shirt kubwa tu amekaa.
Anakaaje uboi?
Mimi nakuambia ukweli pasi.
Hata pasi unacheki yango ya anya ya Rayo anasema kuna masaa ingine ukisha grow wewe na hiyo sura yako fiti.
Ukishakuwa mkubwa ifanyi, lakini mimi naongelea mtoi.
Unaona hivyo sasa iko sawa hivyo.
Mimi naongelea mtoi. Mtoi no ni sura tu, looks tu. Aya, kuna difference ukitoka ocha na sura yako ngumu, ukuta mtoi wa watao anakafiti.
Looks fit.
Watu hawezi taka vako zako. Sisi tulikuwa tunaenda sherehe mzee, tumeenda hivi kupanga line ya chakula. Lakini sura yako ni ngumu, unachujwa kwa line.
Naambia ye. Rudi nyuma,
Nyi mnasema kwani
Nani amekuingiza hapa?
rudi nyuma.
Na hata hujabonga.
nyi mna
Umeletwa na nani?
Washajua tu wewe si wa hapa. But kuna wase wako on tu already mzee.
Looks pia na wasetu wako on. Haisumbui.
kuna bana
Hiyo nini yako ni ile bado hujaidefend. Wewe unaileta kaa nini tu thought.
nyamje grow up bana kwa place yenye,
Hoja kwa na mtoi.
but nimeona difference. Nimeona difference ya huyu mtu mwingine na huyo.
Mtoi boy na dem.
Hata kwa hiyo extended family tuseme shosha yako nini yako, kuna difference tu ya huyu kijana na ule msichana.
Hiyo ni age gani unaongelea?
Akiwa mtoi, kwani mtoi ni si ni age ya 2 3 4 5.
Hiyo ni age kaa ngapi?
Hadi 10 mama, hadi ngapi?
Yeah, hata 10.
10 ashakuwa mbigi.
Hata 10 ashakuwa mkubwa.
Kwanza wa 10 hapo mtoi ni mbigi.
But hapo 3 mpaka 5.
But sasa unajua ni senior extended ya Kitale huko, si ndio?
Huwezi niambia ati ako na sura ngumu na ako hiyo age.
As in hii story tuna reference makitale huko
Unacheki?
Si aligrow Kitale.
maochaocha. Ah, sawa, kani hivyo sawa.
Unacheki?
Yeah.
Mimi kama mimi nikiwa mtoi, mimi kwanza nilikuwa nang'ang'ania kubebwa.
Wewe ni sura yangu hakuna.
Rayo ati ulikuwa unang'ang'ania?
Kubebwa.
Na
Hakuna. Labda kubeba ufala.
Sasa familia yetu ilikuwa royal family.
Royal aje?
mlikuwa wase wa royal family.
Tulikuwa na kichele hiyo time.
Na mkiwa na kichele nayo utabebwa bro. Hiyo na si ati amejidefend.
Nimedefend ama sijadefend?
Hakuna, na hakuna.
Mkiwa naye na maziwa utabebwa.
Unaona?
Na watu wa majirani hapo.
Naona tumekuona kia Mungu.
But maziwa siku zote mtoi mwenyewe kwa madau ule sasa hata hakunanga compromise hata kwa sura mbaya.
Una compromise nini? Na mtu ako na ganji.
Ah, ile anabebwa, unaweza mbeba ulipwe.
Ai.
Hakuna.
Mtu ako na ganji bro.
Mtu ako na ganji utambeba hata kama sura mbaya.
Kwa ganji ni nini mzee? Sabuni ya roho.
Ganji ndio inabonga siku zote.
But kuna difference ya madem na maboy. Na hiyo shit ina ukigrow up bado tu iko tu. The more unakuwa mkubwa, the more una realize, wana favor tu huyu msichana. Society inaanzanga kunini huyo mtoto mdogo tu ever since azaliwe, huyo kijana.
But unataka kukua favored.
Itamfinyilia chini tu ever since.
Bro, unajuanga the moment umezaliwa boy child, hiyo mafavorism na itakuja hivyo.
Unacheka nyi ndo wase,
Ukizaliwa na njongo uko 1-0 down already.
Unaona njuanga?
nyi ndo sasa wasenye mtadekeza madem alafu mwachane na boy child.
Hakuna mtu amesema tunadekeza mademu. Najua ndio
Kuna boy child wanaumia huku nje mzee.
Iko sawa.
nakwambia kila msee ako na part yake ya
Iko
Lakini nyinyi
kurise mkidi wake.
sawa.
hamjaiumia. Nyinyi mnasema tu.
Una grow, nani hajaiumia?
Wewe hujaiumia enough.
Ai bro.
For as in kila msee ako na ngori yake.
Kuna wasoko na ngori mzee.
Yeah.
Kila msee ako na ngori
Wacha
Kila mtu
yake.
nikwambie saa hii.
ako na shit yake tu.
Mpaka matajiri wanalia wamekatiwa wifi.
Kila msee ako na shit yake.
Kila mtu ako na ngori yake mzee.
Mabills buda.
Gani? Wewe hata tukate hii kipindi.
Wacha nikwambie saa hii. Wacha nikwambie, wewe kama kijana, maisha inafaa ikuwe ngori ndio learn.
Walai. Cheki.
Una learn the hard way.
Basi wewe uji perspective ya wasee.
The hard way, ukishatoka kwa hard mzee, huwezi rudi zero.
Wewe unasema nini?
Unajituma tu constant.
Si ndio? Aya, si kuna watu wana go through struggles na wana make it. Ule msee chance ya kurudi zero inakuanga si almost 0%.
Facts, facts.
Haezi rudi tena zero.
Zero. Juu anajua akirudi zero bro itakaa mbaya.
Msee anatulia hivi mzee, anapiga sijui mboka mpaka saa ngapi. Amekelea tu kazi. So struggles mzee, struggles kwa kila kona, huwezi epa.
Kona cheki mahali wanasema as a boy child bro, lazima tu nawe ujitokeze bana.
Si ndio?
Ujitume tu. Hakuna mtu atakutetea, wewe ni mwanaume.
Hakuna.
Hii society ya sasa hii society ya sasa hivi boy child.
So hivyo ni right. So ni right hivyo penye mnasema. As in boy child asipote hiyo nini. Sisi tu nini tusukume tu madem alafu sisi tu tusikue nini.
Hapana, like pia tunajua pia na sisi, unajua sisi pia sisi tuko exposed.
Expose na nini?
Like akili wise.
Zi bana, kama ni kusomesha huyo boy child, somesha huyo boy child venye ungesomesha huyo girl child bana.
Ama aje pasi. Hatuwezi hiyo ni mambo ya watu wa kitambo.
Tuache mchezo.
Unaona walikuwa wanasomesha maboy child, wasomeshi magirl child. Unaona hiyo ilikuwa mambo na mambo ya wazee. Mambo ya kitambo.
Ona.
Walai.
Si ilikuwa hivyo na
Sahi free
Niulize mimi,
saa hii.
education.
Saa hii education ndo iko on.
unaweza pata sasa wewe na maybe Sister yako maybe we ni mngori, sister yako pia maybe ni mngori, but shule zenye nyi wawili mtapelekwa si the same.
Napata hiyo angle yako.
Hiyo shit haijachange nini yako, haijachange life yako completely.
Napata, lakini the moment imechange, yes, ndio.
Hiyo shit imechange. Umse maybe angeenda kwingine, maybe angekuwa hivi na hivi na hivi. But the fact that amepelekwa hapa, maybe hata atakosa kumake it.
Nimekupata.
Chances za umse kumake it ni low. Unaona?
Facts, facts.
Ule msichana ataendelea kusonga, ataendelea kuwa someone.
Ndio maana nasema aje, si tumejua hizi stuff. Wewe mtoto wako ukipata boy ama dem, unawa balance. Unasema
Ni ukweli.
But hamwezi balance kama mentality ni hiyo ati kijana lazima apitie struggle.
sisi hiyo tumesema for the sake ya as it stands.
Uongo.
Ukipewa choice siku zote kijana wacha struggle.
Hakuna.
Kama ni kuchagua mmoja, wewe unaweza chagua mdema struggle.
Hakuna, hakuna wote wasi struggle.
Lakini ni wako wote, si wa balance, si ni wako, si wa
Ah, zi ndo
Cheki.
balance.
nakwambia yani ukipewa option.
Mimi kwani mimi na struggle sasa ndo nini happen? Ndoto yangu akwe fiti.
Si ndio weke lineage yako fiti.
Si ndio eh?
Wote, si boy ama dem.
Ndio maana nasema aje, like sisi tuko exposed hivi.
Wote.
Tukipata wetu bro, si wewe unajua hivi uta balance cards zako hivi na hivi,
Eh, si.
Walai.
But siku zote hata kwa hizo kazi hata kuwaona utafavor tu msupa bado sikia.
unaweka on. Wa balance siku zote.
Hakuna, wewe usifeve msupa. Balance bana.
Wacha nikushow. Aya, sahi umewasomesha wote wameenda kampo. Kukuwe na slot ya mtu mmoja kwenda majuu.
Kuna mayolo.
Eh, usikie huwezi consider huu boy hata.
Ina depend bro. Ina depend. Najua wazazi, naona wazazi wetu kitu nani notice now. The more umegrow.
Tusikuwe na mentality ya wazee wetu bana.
Nasema hii part. Naona mzazi ni natural tu kipla, lakini unaona wazazi kuna wengine watapeleka mademu, wengine watapeleka waboy, alafu kuna huyu mwingine.
Hii shit ni natural usikie. Hii shit na
Si tumegrow sisi wote, yeye ndiye ametugrow, ametusaidia kwa hii part ya growth kutoka nikiwa one day old mpaka sasa hivi penye niko. Si anakujua. Anajua huyu jamaa tabia yake ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Wala tena kuna as in wakimake decision wanakujua.
Si unaona kuna huyo. Wanajua huyu jamaa kwa decision wise.
Wanajua character ya huyu na huyu.
Wanajua tu character ya huyu na huyu.
Huwezi sema tisa dem, no dem ndio ndo ho. Ya ataenda huko, ataenda kudinywa na wazungu.
So unaona sasa unaona hiyo part kuna huyo mzazi anajua hiyo
Heri
As in hiyo bado ni
character.
upeleke hata huyu kijana.
win. Hiyo bado ni win kwa mzazi.
Na akideportiwa na mzazi ameinvest kwake.
Hiyo ni ngori
Unapata, unajuanga tu
Si unaona ni ngori.
Ni ngori.
msichana ndiye amekusumbua kichwa, huyu kijana anakuanga on. So kijana aende juu ako sawa, aende asome kaa anasoma, make it, atasaidia wengine.
Heri aende asaidie jeshi imebaki mtaa.
Ama kama kuna hiyo slot ya huyu aende kwingine, basi tafutia pia huyu aende kwingine, waende country, waende.
For the meantime pia una consider character kama mzazi.
Pia character.
Unaona mtu mgani
Ka kijana ndiye anasumbua, kijana atulie.
facts, facts.
Msupa kusumbua.
Msipaka kusumbua atulie, the boy aende.
Atulie.
Hawezi tulia. Heri apate mimba Kenya ama majuu.
Atulie mtaani, the boy aende. Haijalishi bro, na akideportiwa uone
As in, unaona kitu nasema ni maisha ya msupa inaweza haribika in an instant.
hata ya boy inaweza.
Ya boy ni ngori. As in boy tume venye tumebuildiwa different mazee.
Hatukatai, lakini saa ingine huwa tuna fall short bro. Huwezi kuwa tu mgumu.
Ni ukweli hiyo part.
Inafaa tusikize tu story ya wasee.
Saa ingine huwa tuna fall short. Facts.
Juu sisi ni kama like akili yetu iko tu surrounded na sisi mabeshte wenye tuko on. Tembea tao.
Tumetembea mzee. Aya, hata kwa street children.
Unaona
De mama boy nani anafavoriwa?
wachana na street children. Enda
Hadi
Achana hizo za street.
sasa kwa street sasa place kwa park tu wase wanalala hapo.
si ni wazae?
Lakini
Wase hata vijana, kijana mdogo amelala, lakini ushaiona dem analala hapo.
Hadi vijana, si ndio? Analala kwa nini?
mbona alale?
Mbona alale?
Vijana ndio wana shelter.
Ndio maana nilikuwa nasema ona
Society inatufinyilia chini, hatuna opportunity.
Hakuna.
society haipei boy child opportunity.
Wase wako kwa park, Uhuru Park, wase wamelala mchana ni nani?
Bana, watu wajitume bana.
Vijana.
Ona kuna hiyo part ya kujituma, ona hiyo part ya kujituma iko, lakini society
Watu wajitume.
Iko.
inafinyilia ma youth man.
Aya, ikikufinyilia
Msee amesoma ako na
Si ndio nasema hiyo part ya
wewe
makaratasi batana wera.
kujituma, si unajituma.
aya, imekufinyilia wewe una react aje?
Nyinyi mtuache mchezo bana.
Unajituma, unajaribu kujisqueeze utoke hiyo part.
Thank you.
Zi, kuna basi kuna milango zenye haziwezi funguka unless someone akufungulie.
Mentality mzee. Pande zote hadi kwa super, si ndio?
Hadi kwa super kuna milango tu zenye zina need msee.
Aya, wacha ni washow. Unajua rayo?
Na wasupa ndio wanafunguliwa hizo milango sana than maboi.
Si wote, si wote. Aya, wacha nikwambie kitu. Sahi umesota, si ndio? Dema amesota. 0-0 kabisa. Na hakuna penye do itatoka ama nini, si ndio? Aya, wewe ukiamua kutafuta wera, kati ya wewe na msupa bila hamna papers, hamna shit yoyote.
Hamna connections nini.
Nani atapata wera wa kwanza?
Si hatusemi hiyo part ya kupata wera.
Nakuuliza tu.
Society itasaidia nani haraka kama si msupa?
Sikia, azin, tulia tu.
Hamna do but msupa atatumiwa do na wasee.
Nataka uthink na mimi, nataka uthink na mimi.
Umsupa sikia, umsupa atatumiwa do na wasee.
Ni ukweli, si ndio?
Hiyo na lazima.
Ukijana ataenda kazi ndio apate do, si ndio?
Thank
Kijana atago the hard
Different
you, si ndio?
way.
isha change, hatuko kwa same level already.
Aya, umsupa haezi omba do daily, si ndio?
Isha change.
Wewe unasema nini?
Lakini wanaomba buda.
Wasupa wako na wababa wanapata pesa easily easily.
Aya, kuna wasupa wako na morals walikuwa baba.
Iko. Hiyo
Iko.
Si ndio?
party iko.
So mimi naongelea msupa kaa huyo. Wote mko zero, si ndio?
Msupa kona moro. Tuko zero.
Wote mnataka kutafuta kitu ya kudishi. Nani atapata rahisi?
Msupa.
Boys. Wacha nikushow, unacheki manual work. Hautaikosa mboka ka boy. Kani mjei utaingia tu quick fast.
Lakini unajua pia madem siku hizi wanapiga mjei.
Sasa imekuwa mbaya hiyo design haifai.
Wako wanajituma mbaya.
Kupata wera si about kwenda kufanya kazi. Kupata wera ni venye society inakupata ama venye msee uko na brother, sister, nini nini.
Aya. Thank you. Sikia? Aya, Rayo. We kama boys, aman ko we coexistence yako ni kufanya nini?
Hadi
Si kuprovide.
ni kuprovide.
Yeah, zamani azetu ni
Kazi ya msupa ni kufanya nini?
msupa tutasema aje.
Kazi ya msupa ni kunaacha watoi na family.
Fuck. Msupa ni helper, unanipata?
Ni helper, si ndio?
Yeah.
Aya, helper sasa unataka helper pia ajitume mpaka sijua niniwe. Sasa helper lazima tu asaidiwe tu.
Aya, sawa, tusaidie madem, tusaidie madem.
But provider ni provider mzee.
Tusaidie madem basi.
Yezi change, unacheki the fact that umekula nare. Yezi change.
Hapana, ichange.
Pia sisi tunaweza ichange.
Aje.
Inaweza change.
Sisi wenyewe.
This si generation, hii generation to change.
Si hii generation ndo itabaki tukiwa strong.
To change. Hiyo upuzi yenye mnaenda mnadinya wasichana ati ndio mwapatie kazi, mwache ufala.
Aya. Hii shit ni natural mzee, ilianza kwa Bible huko Bakmanyu.
Nyi kwendeni. Hakuna natural hapo. Hakuna, hakuna, hakuna.
Lakini bado kuna wasetu wako na village mentality, waezi change.
Hiyo hata wasoya watao hadi prezo sahi utapata na favor tu wase fulani.
But tuache hiyo favorism bana. Favorism ndio inafanya hao wasee wamelala huko kwa streets bana. Hawana place ya kulala.
Lakini pia naye kwa ground naye connection pia saa ingine ina matter.
Ni ukweli.
Yesu msee anaenda mjengo but hawezi lipa keja, atakuwa anakula tu.
Mbaya, mbaya.
Aya, yeye kwanza kona maybe brother mdogo analipia na school fees. As in, unacheki kuna wase wenye sisi ni vijana, kuna different kind of vijanas. Kuna vijana wenye sasa yeye ako solo, hakuna mse anamtegemea. Sasa kuna kijana mwenye yeye anategemea wa mtaani. Yeye ndio huleta kichele, yeye ndio huleta chakula mzee. Wanasema nini? Mkoro ni msik. Yeye ndio sasa ako na mkoro hapo mzee.
Yaani anajituma mbaya.
Yeye ndiye anajituma.
Si umeileta fiti, si ndio?
Yeye ndio breadwinner. Yeah.
Sasa kwa hii maisha tunakuanga blessed differently.
Sema nini?
Facts, facts.
Si ndio? Acha ni ku school right nini Rayo.
Hawezi ni school sahi. Uongo.
Wewe umekula nare lakini.
Uongo, hawezi ni school. Uongo.
Lakini naye ni crazy na society.
Uongo.
So
Mambo society ni crazy. Acha tu tumalizie tu
Mambo ya society ni crazy.
ni crazy.
hapo.
But mi natetea wase wenye wase hawana shit. Juu mi nimecheki wase wanalala kwa street. Na si atu mse kusoma, mse ako na papers.
Hadi
Mse anafaingia wera. But kuna design tu yenye vitu zina happen.
so unajua sahi shida ni wase wako na papers, wako na nini, hawapenyi hivyo rahisi.
Walai.
Roots, kuna wase tu wako na roots tu, ma connection. Hey, one two hivi unaambia wewe kama wewe mwenye uko na papers una go the hard way mbaya.
Unacheki. Saa mse kana qualify bana apewe wera, tuache mchezo.
Nasema wase wengi wa qualify kwa hizi maofisi.
Ni kweli hiyo.
Mse tu ana qualify yeye apewe shughuli apige.
Walai, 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 walai.
Apige aeke watu waone mambo yake isonge.
Unacheki hiyo part ya ku give up. Ku give up ni easily sana. Hiyo depression part ni easy sana.
Lakini ni crazy bana, inasumbuanga.
As in wewe itakubreak tu, itakubreak mpaka uone nini sasa na struggle. So acha niende tu nilale kwa street.
Jo, wale
Na huyu kijana ndiye anapigwa sana, anapigwa sana, anapigwa sana mpaka na ngori ya madem bana ni easy.
lakini boy child nayo wanakapitia.
What do you mean ngori yako ni ati umepata ball? Si raise mtoi. Si ni normal, si ni nature inataka ukuwe na mtoi. Sasa ni ngori aje? Yes, hauna kichele but kuna tu away yenye mambo inaweza songa.
Lakini nayo
As in, we hata maybe uko na masista wako on nini uko on, but kuna ngori sasa ya kijana mwenye hana hata hiyo shelter, hana basic need, hana food, hana shelter. We uko nayo ngori yako, as in, ngori yako maybe ni ati hauna nguo.
hana hata clothing.
Kuna kijana vaa tu nguo moja. Tuache mchezo bana.
Basic needs pia inasumbua hapa nje. Kuna wase wana go through.
Mtu mwenye hana basic needs bana, sasa huyo ndiye ako ngori sana.
Hiyo ndio kwa ngori, basic needs muhimu. Sasa unapata saa hii.
Sasa hata kama uko na brother maybe ako shule, ako wapi, ako campus nini nini. Omdem anaweza kuwa anatumiwanga do kiasi fulani, of which udem maybe ana need juu maybe ya mapampers, nini? Inaitwa aje hizo vitu za mapads.
Hiyo mapads.
Anahitaji hizo masanitary. Kijana, but kijana pia on the other hand asiachiliwe sana. Kijana, wase wako shule bana, na haona food.
Wase wana kiroma.
Haona keroma.
Ni mbaya.
What do you mean msee anasoma engineering anafaa tena aende sijui wapi ndiye apate do sasa ya kuendelea kusoma? Unacheki? So manze society bana imetufinyilia si ka boy child. Na tuseme ukweli bana.
Society tu ijaribu tu kubalance. Maboys pia wasikie best.
Jo, bana, tukimalizia. Bana, ambia tu kitu Rayo.
Kuna kitu fulani hapo nilikuwa nimeicheki mahali. Acha nitafute meanwhile.
Nataka kutafuta ngaro, je, unaweza ambia aje wasee?
Zambia wasee huku nje. Wasee wakae fiti, wadishi fiti. Wasee tu wajichunge.
Wala kujichunga pia.
Bana, tunaweza avoid vitu kama crimes, hizo vitu ndogo ndogo.
Kitu unaweza tu wewe jaribu kuondokea.
Bana, jaribu tu kuwa on the safe side of the law.
Wala, si ndio?
Ukikuwa huku nje naye ni mbaya.
Ni wala si ati nini.
Out of all bana, saja siku zote.
Wala, si ndio?
Ukiamka hata hivyo unapiga sala hapo polite.
As in ni kitu masekunde tu na ushaanza siku.
Tuifanye, tujaribu tu kuinormalize hata kama saa ingine unaweza sahau.
Bana, kuna hiyo part pia, lakini sasa ukikumbuka
Ile masaa unakumbuka hivi, unapiga hapo 1 2.
na hadi kupiga hadi sala hata si ati hata ni kitu bigi. Unaweza piga hata may the grace.
Sala yako polite.
Namwambia tu manze, God vetu tulibonga.
Bana.
Tulibonga tu walai.
Ushamaliza. Hiyo part ya crime manze, maisha ina rehearsal bana.
Haina rehearsal buda.
Wasa wajui shit.
Hii maisha ni hii moja. Haina ingine.
So, na okay.
Hii yenye unaishi embrace.
Wala, si ndio?
Embrace hii maisha unaishi sahi.
Na maisha ni important. Ukicheki vile msee kidedingi venye wase ureact ndo unajuanga, wa.
Unajua acha hii kitu nilinotice ikikuwa mbali ufeel.
Wala, si ndio?
Wacha iko hapa close kwa sako yako.
Ni ukweli.
Msee ameenda.
Ni ukweli.
Ni crazy.
Ikikuja home sasa ndio una realize
Ikikuja home ndo unajua ni mbaya, unasema wa. Body language tu inakataa tu. Yenyewe.
Kuna hiyo bana, wa, wala ni mbaya.
ni mbaya walai.
So wewe manze wasa jichunge chunge.
Juu
Haya, nimeipata. Kuna kitu fulani nasema ni msee alikuwa na tweet anasema, for you to succeed in this life there are four groups of people you need.
itabidi tume take notes.
Unacheki? Una need wase four groups ndio succeed in life. Kwa kwanza, destiny helpers. Wa pili, gifted men. Watatu, men of influence. Wanne, burden bearers. Unacheki? If you do not if you do live without them, you will struggle and never get your full potential. As in, utafika kwa hiyo potential yako kama una hii group of people. Sasa ni hiyo tu mazee. Hata Yesu alikuwa anahitaji hii group of
Oh, my disciples.
alikuwa ananida wase wote, destiny helpers, gifted men, men of influence na burden bearers.
Yani kumaanisha tuconsider pia chini yetu.
Wala.
Walai.
Kwa hii nini? Lazima tuconsider wase tuna hang out around nao.
Angalia mbogi yako ni kina nani.
Naangalia na hang out na kina nani.
Ni ile kitu fulani ulikuwa unasema manzee.
Nasonga.
As in, wewe cheki tena mbogi yako ni nani.
Angalia mbogi yako ni akina nani.
Kama msaidiani, wewe mbogi si yako.
Hiyo si mbogi ya kuhang around nao.
Juu as much as tuna blame society maybe ati si hatupatangi wera.
Wala.
Kuna hiyo part maybe tena si tumechoose wase fulani ndo tuna hang nao.
Tumechoose nika tuna hang tu wase tuko ligi same.
Juu mimi naweza kaa na umse maybe anajuana na mse fulani alafu hiyo opportunity inakam. Ama mse ananichapia hiyo kuna wera place fulani si tuamkie kesho ngware tukimbie.
Tunaona ina come over.
So wase ndio tuna need sana kwa life.
Na pia kwa wale maboys wametuconnect mamboka, magaldem.
Manze,
Shukran bana.
Bana,
ndo sasa watu.
Hao barikiwe bana.
Walai wabarikiwe.
msee akikufanyia kitu manze usichukulia for granted.
Sasa hata ikutia kitu hata ya siku mbili bro. Naona amekuweka on hizo siku mbili.
Manze, alafu kila day.
Hata ni mboka siku mbili, si ndio?
Kwani ulikuwa unatoa wapi?
Walai, bora tu ameingiza food kwa nini yako, yeye amekujenga.
Juu
Alafu kila day manze tuko high on God.
high on God all the time.
Walai.
Wala, bana, mi nikimalizia, bana, mi naweza ambia wasee, mi naongelea ipati ya God. Ukiomba, ombea alignment. Wanasemanga ukialign vitu zako na God, God husikia maombi. Mi niliambiwa hivyo hii wiki. So kama tuseme unafaa ufanye labda kama ni kutafuta mboka, unajaribu tu kuialign na God hivi. Isikuwe tena una align ndio ufanye umalaya. Unacheki hiyo itasumbua hiyo.
Ni itasumbua.
Manze, alafu episode 22 kama kitu kwa High on God.
High on God.
God.
Manze imekuwa.
Tuko on, tuko on.